Usipoweza kugusa upindo, Mwokozi anakufahamu. Kwa neno la Kristo utafunguliwa, anena simama uende. Nimo ngomeni, nimetia nanga, dhambini sitarudi tena. Hata pepo na dhoruba zikivuma, kwake Yesu niko salama. Nimo ngomeni, nimetia nanga, dhambini sitarudi tena. Hata pepo na dhoruba zikivuma, kwake Yesu niko salama. Ujapokuwa unayo mashaka, Kristo yu karibu nawe. Kwa uwezo wake utafunguliwa, kwake Yesu uko salama.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa, leo ni siku ya Jumatano, siku ya mafundisho.
My beloved brethren, this is a Wednesday, a day for teachings, a very important day indeed.
Ni siku muhimu sana. Ukiona umekuja kanisani na Mungu amekujalia umefika kanisani, maana vilikuwako vizuizi vingi barabarani
When you see yourselves having come to church, and God has enabled you to come to church, because there are so many obstacles that would have hindered you, that would have hindered you not to come here.
vingekuzuia usifike hapa, lakini Mungu aliyetaka uje hapa alizuia kila kizuizi
But God who wanted you to be here stopped all the obstacles
kingeweza kukuzuia usifike kanisani, akaviweka kando, akakuleta kwa uwezo wake
that would have hindered you not to come to church and set them aside and brought you by his power.
ukafika kanisani.
Then you came to church.
Kwa nini?
Why?
Ana neno tayari
He has a word already
ameliweka ndani ya mtumishi wake, anataka watu wa kulisikiliza.
that he has set in his servant. He's waiting for the listeners.
Ndio maana Mungu amekulinda usikose kufika mahali hapa,
That's why God has secured you, lest you fail to come to this place, that you may listen.
ili upate kusikia maneno mtumishi wa Mungu anayoongea hapa.
The words the servant of God is ministering here
Hayatokani na nafsi yake,
don't come from his own soul.
yanatoka kwa
They come from God, God of the founder mother.
Mungu wa mama mwanzilishi. Yeye ndiye humpa hilo neno.
He is the one giving you the word.
Akija hapa huwa yuko tayari kuongea na kila mtu.
When he comes here, normally he's very ready to minister to everybody.
Sikiliza, usikilize, upokee.
You listen, you listen, then receive and take what belongs to you, not what belonging to your fellow.
Chukua kilicho chako, si cha mwenzako. Chukua kilicho chako, msikilize.
You take what belongs to you. Listen to him.
Kilicho chako chukua, kikakufae.
What belongs to you, take it, that it may benefit you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nifungue bila kumpotezea wakati mtumishi wa Mungu, maana yeye yuko tayari.
So, without wasting his time, because he's ready, without wasting his time, I ask you, bow down our heads, that you give him an early chance and let him tell us whatever that God or the founder wishes for us this evening.
Bila kumpotezea wakati, naomba tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi mapema atuambie yale ambayo Mungu wa mwanzilishi anatutakia jioni ya leo. Tufunge macho.
We close our eyes.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wako. Ninakushukuru Mwokozi mwema kwa upendo wako mkuu Bwana. Asante kwa ujumbe ambao jioni ya leo umeuweka ndani ya mtumishi wako Bwana, na ni kwa ajili yetu Bwana, na ni kwa ajili yetu ndio sababu umetuleta Baba. Jalia kila aliyekusanyika Bwana, hata wale ambao hawajafika Bwana, wafanyie milango ya amani, ondoa vizuizi barabarani Bwana, ukawafikishe ili waje wasikie neno la uzima ambalo umelitayarisha Bwana ndani ya mtumishi wako. Naifungua ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Kwa hivyo tulia mahali ulipo.
So settle wherever you are.
Neno linakuja pale pale.
And the word is coming wherever you are.
Linatembelea kila mmoja.
And moving to everybody.
Chukua kilicho chako kikakufae.
Take what belongs to you, that it may benefit.
Karibu mtumishi wa Mungu.
Welcome the servant of God.
Unene nasi, tuambie yale ambayo Mungu wa mama mwanzilishi amekujalia jioni ya leo.
You talk to us. You tell us whatever that God of the founder mother has given you this evening.
Karibu sana.
Welcome so much.
Karibu sana.
Welcome.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa.
Amen.
Je, mmeshinda salama?
Did you have a good day?
Je, mna amani?
And do you have peace with you?
Tunamshukuru Mungu wetu kwa kutulinda mpaka tumejaliwa kuiona jioni ya leo.
We thank our God. He has secured us and enabled us to see this particular evening.
Tuokoa na kila kizuizi,
Having saved us from all not worthy,
ametupa nafasi tena ya kukumbushana.
giving us again a chance to remind ourselves.
Amen.
Amen.
Maana yeye alisema msiache kukumbushana,
Because he said, don't forsake assembling together.
msiache kusanyika pamoja.
Don't forsake assembling together.
Maana yake mkumbushane
That means you remind everyone
yanayopasa
what you ought
maishani hata ufikie mema yako.
in life, that you attain your good things.
Tumehubiriwa tangu tuokolewe mpaka leo.
We've been preached to from the time we are saved, even today.
Ukiona bado unapumua, huwa bado una kazi chini ya jua.
If you are still breathing, normally you still have a task under the sun.
Hujatimilika bado, sijatimilika bado.
You've not been fulfilled, I've not been fulfilled yet.
Ni nafasi Mungu amekupa, amenipa.
It's a chance God has given you and given me too.
Ukitimilika na Mungu akiona umetimilika, nimetimilika,
Once you're fulfilled, and God to see us all fulfilled,
unaenda mbele zake.
then we'll go before him.
Ndio ukiona uko hai watembea, huwa nafasi Mungu amekupa, amenipa.
That's why when you see yourself living and walking, normally it's a chance God has given and given me too.
Amen.
Amen.
Mawazo yake hapa chini ya jua yatimize
To fulfill his thoughts under the sun here, for the glory of his name, to give you good things,
kwa utukufu wa jina lake, akupe mema tena urithi ufalme wa mbinguni.
again inherit the kingdom of heaven.
Maana anasema mawazo yake ni mema sisi kwetu.
Because he says his thoughts are good unto us, that we have an expected end.
Tuwe na tumaini siku za mwisho. Sasa yategemea wewe mwenyewe.
So it depends upon yourself.
Mungu hana upendeleo.
God is not respect of persons.
Una dhiki, una matatizo, una maisha magumu, na hali gani ngumu,
You have a problem, complexities, difficulties in life,
lakini ili ufikie Mungu kufanya kazi,
but for God to work,
nategemea
it depends
hali hii ngumu ulionayo.
the difficulty you have.
Una haja ya kutoka kwayo angalau uokolewe, au umeikubali ni hali yako mwenyewe?
Do you have a promise to get out of that at least, or you've accepted that is the parcel of you?
Mungu anaangalia pia hii hali ngumu ulionayo.
God is looking very well. The difficulty you have.
Je, wataka Mungu akutoe kwa hiyo au umeikubali?
Do you want God to take you out of that? Or you've accepted the problem?
Kwa vile hata shida ikaja, kuna ndugu pale, kuna mwana wa mjomba pale utamwendea, kuna jirani pale utamwendea.
If a problem comes, there's a brother here. There's my uncle Sunny, I'll go unto him to help me.
Sasa maisha hayo umeyakubali tu hayo, hata huwazi mengine.
There's a neighbor here. There's a neighbor here will help me. You've accepted that life. So you don't think of something else.
Mungu hawezi fanya kazi.
God can't work.
Maana kuna mtu ana shida, ana dhiki, lakini hana mzigo atoke kwa hiyo.
Because there's one other problem. He has a tribulation. But he's not burdened to leave that area.
Amekubali hayo ndio maisha yangu mimi.
He accepted this my life here.
Amekubali mimi ni mlala hoi.
He has accepted I'm a destitute person.
Hana njaa ya atolewe pale, na hutatoka mpaka ukubali, mpaka wewe mwenyewe utake.
He's not longing to be taken out of that zone. And you won't leave it until you accept. It's until you want to serve.
Mungu hana upendeleo.
God is no respect of persons.
Amen.
Amen.
Maana anasema heri wenye njaa na kiu ya haki, hao ndio watasibishwa.
Because he says, blessed are those who are hungry and thirsty for righteousness. Those are the ones who will be filled.
Kweli una maisha duni yasiyo na mbele wala nyuma, lakini una njaa ya kutoka hapo.
Truly you are low in life and destitute in life, but you are hungry to leave that zone.
Sasa kama una njaa, mwenye njaa anaomba, Mungu niokoe, nitoe hapa.
Even if you're hungry, one is hungry will pray, God save me. Take me out of this zone.
Uliyefanikisha wale nami nifanikishe, nisamehe hiyo dhambi imefanya mimi na maisha haya duni.
For you who prosper other people, prosper me too. Forgive me the sin that makes me to have this type of life.
Hayo na maisha yasiyo na mbele wala nyuma, duni tena humuombaji.
Now you are destitute in life. Again, you are not zeal to pray.
Mungu atafanyaje kazi?
How will God work with you?
Na njia ya Mungu afanye kazi ni maombi.
And the way for God to work is prayers only.
Hata kama huoni dhambi, lakini Mungu anaona unamulilia yeye.
Even if you don't see the sin, but God is seeing you tired and crying to him.
Anakuona umechoka. Umechoka, mimi nimechoka na maisha ya hodi hodi kwa milango ya watu.
I'm really tired here. Knocking on other people's doors.
Mungu si ulisema mtu atakula kwa jasho lake, nifanyie milango angaa nami niwe na changu cha kumfaa jirani.
God, you say, one will eat through his own labor. Make me aware at least I also help my neighbor.
Mungu akuone una njaa, unabisha, unaomba, unataka, atakaye
God to see you hungry. You are knocking and you're praying and you want, whoever wills,
kutaka kukiweko kutenda kutakuja.
if the will is there, doing will come to.
Uchoke na maisha hayo.
Be tired with that life.
Haleluya.
Hallelujah.
Choke.
Be tired.
Tusomee Zaburi 34.
Read for us Psalms 34.
Wengi ninyi si waombaji, ninyi si waombaji.
Many are not prayerful.
Si waombaji.
Many are not prayerful.
Mko huko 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 shida.
Wherever you are,
Dhiki ikija wasema nitaenda mlango ule na mlango ule na mlango ule.
when a problem comes, you say, I'll go to this person and this person here.
Hujachoka na maisha hayo?
Are you not tired with that life?
Kwamba nitaishi maisha haya mpaka lini?
That for how long will I be begging from people?
Nitaishi maisha haya mpaka lini?
For how long will I be begging?
Mpaka mtu utake.
It's until you want yourself.
Taishi maisha haya mpaka lini?
For how long will I be living in this life? Okay.
Uwe na njaa.
Be hungry yourself.
Maskini aliita.
This poor man cried.
Haya, wewe mtu usiyeita wewe.
Now for you who is not crying.
Tusomee Zaburi 34:6.
Psalms 34:6.
Maskini huyu aliita, Bwana akasikia, akamwokoa na tabu zake zote.
This poor man cried, and the Lord heard him and saved him out of all his troubles.
Masikini huyu aliita, Bwana akasikia, akamuokoa na tabu zake zote.
This poor man cried, and the Lord heard him and saved him from all his problems.
Masikini huyu aliita.
This poor man shouted.
Haya, wewe huiti.
Now you don't call anybody.
Masikini huyu aliita na Bwana akamuokoa na tabu zote.
This poor man cried, and the Lord saved him from all his troubles.
Aliita.
He called out.
Maana masikini hivi si na mbele mpaka nyuma.
Because this poverty with me and destitute in my life,
Maisha haya ya kuwa mizigo kwa watu kila siku, hata kama ni ndugu yangu, hata kama ni mwana wa mjomba, maana anakufanikiwa.
burdening people every day, even if it's my sibling, my uncle's child, because he's more successful.
Sasa waishi tu, maana nina mwana wa mjomba
So you just live because you have an uncle's child.
nitamwendea.
I'll go on to him.
Hujakuwa na njaa, ngaa mimi nitaishi mpaka lini?
Are you not hungry at least to get out?
Kwani yeye ataishi milele, mwana wa mjombako?
Will he live forever, your uncle's child?
Huyo ndugu na huyo dada ambaye umemtegemea ataishi milele?
The brother you see and the sister you see that you depend on. Will he live forever?
Si huwaze je akatoka leo?
You should think, should he leave a person today?
Utamani angaa niwe na changu na mimi.
Desire at least to have something of your own.
Mungu hawezi kukupa kitu kama wewe hujaita,
God can't give you something you've not cried for.
hujachoka na maisha haya.
You are not tired with the life you're in right there.
Na anasema njoni kwangu mliochoka, mliolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
And he says, come unto me, all of you who labor and heavily laden, I'll give you rest.
Mpaka Mungu akuone umechoka,
It's until God sees you tired.
watamani maisha yaliyo ya utukufu wa Mungu.
You desire at least the life full of the glory of God.
Haya anasema ita sasa.
He says, call from there.
Masikini huyu aliita na Bwana akasikia, akamuokoa na tabu zake zote zote.
This poor man cried, and the Lord heard him and saved him from all his problems.
Mimi nilikuwa hapa hapa na maisha magumu, nimejaa madeni.
I was right here and very difficult in life, full of debts.
Ninajua wandugu wako hapa ambao hawakosi akiba.
I knew brethren who had some servants for themselves here.
Mzee Jerumani mwenda zake huyo, na mpendwa mwingine anaitwa Bosire Mkisii, alikuwa mhubiri hapa.
Jerumani the late, and one brother called Bosire, a Kisima, and he was a preacher right here.
Ninakusumbuka kwingi na niko hapa hapa,
I really suffered, and I was right here.
kusumbuka kwingi
A lot of suffering.
na tunafanya kazi hapa hapa, lakini laana imenizonga, laana ya kudharau baba na mama, laana ya kutukana baba
And we were working right here. But a curse had distressed me. A curse despising my father. A curse of insulting my father.
kwamba hana akili ya kulea mji, ikawa imenizonga.
That he has no understanding to keep a home good. It had distressed me.
Na Biblia inasema mtukanaye babake au mamake, taa litazima.
And the Bible says, whoso curseth father or mother, the lamp will go off.
Langu lilikuwa limezima.
Mine had gone off.
Ninaishi kweli, lakini naona upungufu ukija, ndugu fulani yuko na mzee fulani yuko hapa.
I was living, but I see when I shortage come, there's a brother to help me, and there's this man to help me here.
Lakini ikafika mahali nikachoka nayo maisha.
But it got to a point I was tired with that life.
Si mimi nami angaa niwe na kitu, angaa mwingine aje.
I need to have something, at least someone to come to me.
Mimi nitaishi wa kubisha milango ya watu mpaka lini?
For how long will I be knocking on people's doors?
Si angaa mimi nami angaa ndugu aseme hodi, angaa nina shilingi moja nimwambie shika.
At least I too myself, a brother to knock on me. At least I have 1 shilling to give unto him.
Basi nikafika mahali nikachoka nayo maisha.
So I got to a point I was really tired with that life.
Hawa ndugu wanawezeshwa kuweka akiba, hata mimi nawafuata.
These brethren who are enabled to save something, I'm following them.
Si ni watu kama mimi?
These are human like me.
Kiki kinanifanya mimi sina mbele wala nyuma ni nini?
What is making me to be destined in life?
Na Yesu alikuja kuokoa wadhambi.
And Jesus came to save the sinners.
Basi nikafika mahali nikachoka.
So I got to a point and felt tired.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikawa nikililia Mungu pale kibandani kwangu, Mungu niokoe.
I used to cry to God in my own.
Sikuja hapa kuwa mizigo kwa watu mimi.
I didn't come here to be a burden to many.
Ulinitoa kwetu nije hapa niwe mizigo kwa watu mimi, odi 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 odi.
Did you take me from our village to come here and burden other people around here in church?
Haleluya. Hao nawapigia hodi wananifaa.
Hallelujah. For those I'm knocking, they help me.
Je, wakikosa kuweko kesho?
Suppose they are not there tomorrow.
Nikachoka na maisha hayo.
I was tired with that life.
Sikuja hapa kutia mzigo watu, Mungu niokoe.
I didn't come here to burden people. God save me.
Nisamee.
Forgive me.
Ndio Mungu akaanza kunipa ufahamu.
Then God started giving me the clarity.
Wewe ulilani babako asiwe na kitu, amejaa utajiri wa mikorosho.
You cursed your father not to have anything with him. He was full of cashew nuts.
Nikasema na ikauke yote, tujue hana kitu, twasumbuka maana hana kitu,
I said, let all dry up, that we know he has nothing. We are suffering because he has nothing with him.
na ikauke yote kabisa.
Let all the cashew nuts dry up. Really?
Sasa watakaje leo uwe na mema?
So how do you want to have good things today?
Nikipata kuku nawaza angali ifuge, nimetoka nayo huko Kitale, ni wapi ni wapi.
When I get a chicken, I think of rearing at least. If I've come with it from wherever I come, once I bring it home, just in the morning when I come home, maybe I came evening like such an hour like this.
Nikiangusha hivi leo, nimeingia asubuhi au nimeingia jioni saa kama hii. Mara nyingine ilikuwa tunakuja mpaka Nairobi, tunakesha kutoka huko Nairobi ndio tunapanda gari ya mchana.
At times used to come the whole day from Nairobi.
Ukifika hapa ni jioni kama saa hizi.
When you come, it's evening like this moment here.
Angawa wasema ikae nitafuga.
At least you say this chicken to stay.
Ukiamka asubuhi nimesinzia tayari, natoa nyute, kideri tayari ugonjwa umeingia.
When you wake up in the morning, dozing and forming a lot of, already a disease has come here.
Ugonjwa umeingia.
A disease has come here. Really.
Si imetoka nzima, hata imelala nzima tu.
It was very much okay all the way traveling.
Inabidi utie kisu.
Then you'll be forced to slaughter the chicken.
Haleluya.
Hallelujah.
Yaani hali ngumu.
You know, are difficult.
Na niko hapa headquarter hapa.
And I was right here at the headquarters.
Lakini nikawaza, Mungu, nilitoka kwetu nje nitie watu mizigo.
But I thought again, God, did I come from a village to come here and burden people?
Haleluya.
Hallelujah.
Ni nini?
What is it?
Nikipiga magoti nalia machozi kabisa.
When I kneel down, I'm weeping and weeping.
Wengine si waombaji ni.
But for you, some of you are not prayerful.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi napokea simu nyingi, oh mimi na njaa huku, oh mimi na shida huku, oh mimi na.
I receive so many phone calls. I have problems. I'm hungry here. I need problems.
Hawa watu wanaomba kweli hao?
Are these people truly praying?
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Mungu ili afungue mtu mpaka wewe mwenyewe na mzigo na maisha yako.
For God to deliver someone, it's until you have a burden towards your own life.
Na utaona mtu huyu hata si kwa sababu watu wamekosa mahindi, ni kila siku kumevunwa, yeye ni wakilio kila siku.
And you'll see this person. It doesn't mean people don't have money. It's every day he's crying.
Hakukuvunwa, yeye ni wakilio kila siku.
Whether people harvest or not, he's crying every time.
Hata kumevunwa, yeye ni wakilio kila siku.
Even if people harvest, he's crying every day.
Hakukuvunwa angaa useme ah, ni kweli, ni vile mwaka huu leo hakukupatikana kitu.
If people didn't harvest, then it's because we didn't get the harvest this year.
Yeye ni wakilio kila siku.
He is full of cry every day. No, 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 no.
Maisha umeyakubali, utaishi hivyo.
You've accepted that life. You live in the same.
Amen. Ni sawa, lakini Mungu hata kutoa hapo mpaka useme mimi, kwani hawa wana tofauti gani na mimi?
Amen. It's okay. But God won't take you out of that zone. It's until you say, for me, what difference do I have with other people around me?
Mungu niokoe.
God save me.
Mungu akuone waita.
God to see you calling and crying.
Masikini huyu aliita na Bwana akasikia kilio chake akamuokoa na tabu zote.
This poor man cried, and the Lord heard his cry and saved him out of all his troubles.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni kama wewe na mimi ati.
Like you and I, that is.
Lakini umejaa kulaumu na kunung'unika.
But you are full of blaming and murmuring.
Watu siku hizi hawaoni wengine kazi tufanyayo.
Nowadays, people are not good and nice. So what we do?
Hata mimi nilikuwa na kazi nyingi hapa kabisa,
I also had a lot of work right here.
na laana inaniandama ya kulani wazazi.
And the curse was still pursuing me, cursing my parents.
Amen.
Amen.
Bwana akanifahamu, wewe ulilani babako asiwe na kitu, wewe watakaje uwe na kitu?
The Lord gave me the understanding. You cursed your father not to have anything. How do you want to have something with you?
Ukamlaumu maana amejaa madeni,
You blamed him because he was full of debts.
ukamlaumu.
You really blamed him.
Tumeenda kuuza korosho gunia 5 ngapi?
We've gone to sell maybe 5 bags of cashew nuts.
Siku moja nikapanda kwa dari, nataka kuchunguza pesa tulienda kuuza korosho, na mimi ndiye ninayefanya mahesabu.
One day I went up the ceiling. I wanted to check on the money we used to sell the cashew nuts.
Alipata elfu ngapi?
How much we got.
Je, bado ziko? Na mwenyewe ametoka.
Is the money still there? My father had left.
Amefunga mlango wake, nyumba haina shilingi.
He had locked his door.
Nikapanda nikaruka,
There was no ceiling. I went up the wall and dropped in.
nikafungua ule mkebe wake, na mkebe anaweka pesa.
I opened the tin. He had a tin keeping the money.
Nilipofungua hivi bado shilingi 200 hapo ndani.
When I opened it, it was only
Maelfu yote yameisha tayari, bado 200. Wow!
200 shillings or 1,000 have gone there.
Msumari si naona.
Now the bitterness was so deeper from there.
Maelfu yote yameisha tayari, juzi bado 200.
All the money has gone. It's only 200 shillings remaining.
Huyu mzee hii hana akili ya kujipangia, hajui budget.
This man is not thinking sober. He doesn't know anything to do with the budget.
Na baba alikuwa mtu mkarimu sana, akiwa na kitu umlilie shida amekufaa.
And my father was so kind indeed. If you have something with him, then you cry unto him, he'll give you something surely.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi ukarimu huo nikauita ni kujipendekeza.
That kindness, I call it pretending to people.
Ndio mimi nilipewa ugumu wa
That's why I was given a difficulty.
laana ikaniandama, na niko mahali watu wanabarikiwa hapa.
A curse pursued me. And I was in a place people are blessed.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini ili Mungu akuokoe,
But for God to surely save you
hata akuonyeshe kusumbuka kwako ni hapa, mpaka akuone unatafuta, mpaka akuone unabisha, mpaka akuone unatafuta, una njaa, una kusudi, unakutaka.
and show you why you are suffering maybe, it's until he sees you seeking. It's until he sees you knocking. It's until he sees you seeking around. You are hungry that way. You have a determination. You have the wanting in you.
Maisha hayo umeyakataa.
You've rejected that life.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mchungaji akatuambia mwaka huo, sitaki kuona mtu mashauri mashauri hapa.
That's why the man of God told us, I don't want to see anybody for counseling here.
Shambani nyote.
Everybody to go to the farm.
Haleluya. Ndio tukaamuka tukaenda Mgoya.
Hallelujah. That's why you got up and went to Mgoya farming.
Ndio mimi nilifunguka kutoka siku hiyo.
I was set free from that moment.
Nilikuwa nimeenda bara naja hapa.
I had gone to a country coming here.
Dada, mke wa mama watoto ananiambia, nimeshika shamba huko Mgoya.
My wife says, I have a piece in Mgoya.
Umeshika shamba wewe.
Okay, so you have a piece there. Really?
Basi mimi naona ni mlima, tutaanza wapi mpaka wapi?
So I felt it's too heavy. Where will you start from?
Hata trakta mpaka utie.
You have to plow everything.
Kwangu ni mlima.
To me, it was a hill.
Akasema tutalima, tena nikakuonyesha.
She said, we'll cultivate. Let's go, I show you.
Nilipoenda ameshika pori.
When I went there, she had held a very big portion.
Anasema huu ndio mpaka wangu.
She said, this is my boundary here.
Huku ni kwa kina Shume, huku sijui kwa nani.
This is where Shume is, but this side here.
Huu. Kwenda hapa mpaka huko kwa Manzini karibu, mpaka famu huko.
Now, very far down there, all this piece is mine.
Haya akaenda huko, huku mpango. Namwambia ni kwako, utalima kote huko
I tell you, will you truly plow all this land here?
mpaka kuishe.
That we finish up every piece? Really?
Haya.
Okay.
Lakini Mungu akaniokoa.
But God saved me.
Tukashikamana.
We went in unity.
Kakata pori pole pole.
We went there slashing and cutting down.
Tukipata 200 tunatia kibarua.
When you get 200 shillings, you get somebody to cut down.
Nilipojaliwa ufahamu, na ni kweli huku kuomba kila siku hata korokoro ya mahindi na tuna nguvu tuweza lima.
When we enable the understanding, and it's true, begging every day, even just a kg, and we can cultivate.
Nimechoka.
No, I'm tired.
Na Mungu akanifunulia laana. Ndio
And God revealed a curse unto me.
tulilima hapa mpaka tuje tufungiwe sasa tusiende tena.
We cultivated in that area. Before we were blocked from farming more.
Mwaka huo wa mwisho huo sijui nilipata gunia 30
That last year, I think I got 30 bags of maize.
hapa hapa hapa.
Right here in Mgoya.
Na ukumbuka huo mwaka huo mchungaji hakuenda Kitale,
I remember that year, the man of God didn't go to Kitale.
na akasema Rimba nawe usiende.
And he said, Rimba, don't go to.
Tukakaa na yeye hapa.
We stayed with him right here.
Na waindi tulikuwa tumeyavuna haraka haraka, maana tunaona tutaenda Kitale.
And we harvested the maize very fast.
Hayajakauka kabisa kabisa, tukayatia kwa kanyumba ketu wako.
We harvested and put in our house.
Yakawa yameanza kupika joto.
Now the heat was so much.
Kwa tunasema tukienda Kitale tukirudi ndio tutayambua sasa.
We used to say when we go to Kitale and come back, we'll go and grain it.
Mwenzangu akaenda kwa mama mwanzilishi.
My partner went to the founder mother.
Wakati huo yeye alienda, sisi hatukuenda.
That time she went, I didn't go.
Akamwambia basi mahindi tumeyaweka store kwanza, tukirudi ndio tuyatengeneze.
She told her, we've kept the maize in the store. When you come back, at least you grade. She said, and how do you see?
Na mnayaonaje? Ukiyapanda hivi kuna mvuke. Anasema mkija hamtapata kitu.
The vapor was too much. It was so hot.
Hivyo yanaoza huko ndani juu.
That way the maize is rotting in there.
Kayatoeni nje yote yapigwe na.
Now you dry all the maize outside.
Basi ikawa bahati vile mchungaji amesema tusiende.
So by luck, the man of God has stopped us from going to Kitale.
Nikabaki na watoto ni wadogo, lakini tukabaki nao wamefunga shule.
I remained with my young boys having closed schools.
Sijui ilikuwa ni mwezi wa ngapi huu.
I don't know which month it was.
Basi tukayaweka nje nje.
So we dried all the maize outside.
Amen.
Amen.
Ndio tukapata kitu.
That's when you got something.
Maisha mpaka uite utake.
In life, it's until you cry.
Wengine mnakaa tu
Some are just seated.
kuomba hamuombi.
You don't pray.
Haleluya.
Hallelujah.
Na anasema anatuwazia mema,
And this is thinking good upon us,
tuwe na tumaini siku za mwisho.
that we have an expected end.
Anasema mkinitafuta kwa moyo nitaonekana kwenu, mkiniomba kwa bidii nitaonekana kwenu.
He said, when you seek me heartedly, I'll be seen unto you. When you pray unto him diligently, I'll be seen unto you.
Haya bidii huna.
Now you don't have the diligence with it.
Haleluya.
Hallelujah.
So tusomee tena hapa.
Read for us again the same.
Mungu yuko anaweza kukuokoa, lakini wewe wataka.
God is there, he can save you. But do you want him to save you?
Maskini huyu aliita, Bwana akasikia, akamwokoa na tabu zake zote.
This poor man cried, and the Lord heard him and saved him out of all his troubles.
Masikini aliita kama wewe na mimi, lakini ni uite, uite.
This poor man cried, like you and I, but you have to cry. You have to cry.
Mungu akuone umechoka, mwambie Mungu, nimechoka na maisha haya mimi, maisha ya kutegemea ndugu yule, dada yule, nimechoka, nataka changu, uniokoe, unisamehe, umenipa watoto wataishije?
God to see you tired. Tell God, I'm tired with this life. Depending on this brother, depending on this sister, I'm tired. I want my own. Save me and forgive me. You've given me the children. How will they live?
Mimi nilikuwa nikaomba na ninaomba mpaka kesho.
I used to pray. I'm still praying even tomorrow.
Mungu ulisema tusiwe kwazo namna yote katika jambo lolote.
God, you said you should not be an offense in any matter.
Mbona mimi nimekuwa kikwazo?
Why am I an offense here?
Ulisema tusiwe kwazo na namna yote katika jambo lolote.
You said we should not be an offense in any matter.
Na wewe ulisema
And you said,
asiyeweza kutunza wa nyumbani mwake ni muovu hata kuliko mtu asiyeamini.
him who can't keep his family is more evil than one who doesn't believe.
Haleluya.
Hallelujah.
Asiyeweza kutunza wa nyumbani mwake ni muovu hata kuliko mtu ambaye hajaamini.
One who can't keep his family is so evil than one who doesn't believe.
Mungu niokoe.
God, save me.
Niokoe na hiyo laana hiyo ambayo imenifanya sina mbele wala nyuma.
Save me from that curse that has made me destitute.
Imenifanya nimejaa madeni hapa na pale.
It has made me forced to debts.
Wewe uliinua wandugu wale ukawainua.
You who exalted this brethren alone.
Si wewe Mungu huna upendeleo?
God, you are no respect of persons.
Angalau mimi nami niwe na kitu cha jirani aseme hodi, mwambie shika.
At least I too have something. And my neighbor to knock on my place, then I give him something from me.
Uchoke na maisha.
Be tied with the life.
Haleluya. Alafu anasema ita, ita, ita.
Hallelujah. Then he says, you call from there.
Masikini huyu aliita.
This poor man cried.
Alienda mlangoni mjane mmoja.
One widow went to one gate.
Bwana mmoja amesema sitafungulia mtu tena.
One man said, I won't open for anybody knocking on place anymore.
Watu wa hodi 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 kila siku bwana.
I'm tired.
Fungeni milango yote.
Lock all the doors.
Sitaki.
I don't want anybody to knock here.
Wakafunga milango.
They shut all the doors.
Lakini mmoja masikini yuko akaenda.
But one poor person went.
Tumaini lake ni huyo jirani huyo.
She trusted from this neighbor.
Akaenda, sijui ni usiku sijui saa.
She went, I don't know, at night or daytime.
Akagonga.
She knocked
Akagonga.
and knocked again.
Hata kulala wakashindwa, huyo bwana akashindwa kulala.
This master could not even sleep.
Akitaka kufunga macho, amegonga hodi hapa.
Ready to sleep, the woman was still knocking and knocking. Anybody here?
Ni wewe radhi,
Just be merciful unto me
unipe cha kunifaa na wajoli wangu.
and give me something at least to.
Akifunga macho amegonga mlango.
When he closed his eyes, the woman is still knocking on the gate.
Sijui aligonga masaa mangapi.
I don't know for how long she knocked the gate.
Mpaka yule bwana akasema, jamani leo hatutalala.
Till this man said, dearly, truly today we won't sleep here.
Akaita supervisor wake wa mji, jamani, hebu muangalie huyo anaibisha.
She called the supervisor of the homestead. You come and look at this woman knocking on the gate here.
Ah, ni yule mama yule anayekuja kila siku.
Is this mother who normally comes every day?
Ana shida gani tena?
What problem else here?
Anasema anaomba vitu anga amekujiliwa na
She says, she's asking for something at least.
hebu mupeni gunia zote mbili twende zake.
Hey, give her 2 or 3 bags, whatever.
Angawa tupate usingizi.
At least you rest and sleep here.
Maana ameita.
Because she called.
Wewe watakaje Mungu akujie na uite?
How do you want God to come unto you yet you don't call on him?
Haleluya.
Hallelujah.
Mpaka uite.
It's until you call.
Ndio huwa nawaambia nini?
That's what I normally tell you.
Mmeacha miji yenu, tunaishi Mariakani sote.
You forsaken your homes, you are living in Mariakani town.
Tunazaa watoto.
You are having kids.
Haleluya.
Hallelujah.
Wengine hiyo nyumba umefanya kwa azima ya mbuzi.
Some you've just been given the house.
Hao watoto kesho watakuwa wapi hao watoto?
Where will your children be tomorrow?
Haleluya.
Hallelujah.
Huwazi angaa hao watoto ndio pakulala nimefanya kwa azima nako.
Think at least your children. Find, I have a place to sleep. I've been given a place to sleep today.
Kula kwangu nako nafanya kubikisha hodi hodi huko.
My foot, I'm knocking from other people's doors.
Paka lini?
Till when?
Haleluya.
Hallelujah.
Paka lini?
Till when?
Uwe na mzigo paka lini?
Have a burden to yourself. Till when?
Mungu paka lini?
God, till when here?
Akuone unatafuta, akuone wataka.
God to see you seeking and God to see you wanting.
Mungu niokoe.
God, save me.
Mungu amwanzishi niokoe.
God of the founder, save me.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata huoni dhambi unaambia Mungu nisamehe jamani.
Even if you don't see sin, you say, God, forgive me my sin.
Kile kinafanya paka nguvu za kuinuka sina.
What is making me not to uplift?
Na Yesu ulikuja kuokoa wanyonge.
And Jesus who came to save the frail.
Mungu akikuona unalilia yeye na una njaa ya kuinuka,
God to see you crying unto him that way. And you're hungry to be uplifted, he'll make a way out.
atafanya njia. Atafanya njia.
He will make a way out.
Haleluya.
Hallelujah.
Akikuona unamlilia, atafanya njia.
If he sees you crying, he'll make a way out.
Njia atafanya.
He'll make a way out.
Amen.
Amen.
Njia atafanya.
He shall just make a way out.
Njia atafanya.
He shall just make a way out.
Atafanya njia.
He'll make a way out.
Somee Mathayo 7.
Read for us Matthew 7.
Maisha paka we mwenyewe utafute.
In life, it's until you seek.
Anasema tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa, ombeni mtapewa.
He says, you seek, you shall find. Knock, he will open for you.
Haya huombi, hutafuti.
And ask, you shall be given. You don't seek, you don't ask.
Haleluya.
Hallelujah.
Huombi, hutafuti,
You don't ask, you don't seek around.
tena wataka uone.
Again, you want to see or find something.
Anasema waonao ni wale watafutao, na waombao ndio wanapewa.
He said, those who find are the ones who are seeking. Those ask are the ones given.
Kuomba huombi, kutafuta utafuti.
You don't ask. You don't seek around.
Wataka upewe kipi ambacho hujaomba?
What do you want to be given that you've not prayed?
Ni maisha gani wataka uokolewe nayo na hujaomba?
Which life do you want to be saved yet you've not prayed or asked?
Haleluya.
Hallelujah.
Ni sawa, lakini sio hivyo.
It's okay. But that's not the case.
Tusomee Mathayo 7:7, teremke hapo chini.
Read for us Matthew 7.
7:7, teremke hapo chini.
Matthew 7, verse 7 downwards.
Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe? Au akiomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao? Basi yoyote mtakayo mtendewe na watu, nanyi watendeeni vivyo hivyo, maana hiyo ndiyo Torati na manabii.
Ask and it shall be given you, seek and ye shall find, knock and it shall be opened unto you. For everyone that asketh receiveth, and he that seeketh findeth, and to him that knocketh it shall be opened. Or what man is there of you whom if his son ask bread, will he give him a stone? Or if he ask a fish, will he give him a serpent? If he then being evil know how to give good gifts unto your children, how much more shall your Father which is in heaven give good things to them that ask him? Therefore all things whatsoever ye will that men should do unto you, do ye even so to them, for this is the law and the prophets.
Basi ombeni mtapewa,
That is, ask you shall be given,
tafuteni nanyi mtaona, bisheni mtafunguliwa.
seek you shall find, knock ye openeth him thee.
Maana kila ombaye hupokea, na atafutaye huona,
Because whosoever asks will be given, and anybody seeking shall find, and one knocking shall be opened for.
na abishaye hufunguliwa. Haya, wewe ubishi, uombi, utafuti,
Now you don't knock, you don't ask, you don't seek around.
wataka utafutiwe.
You want to be sought for.
Hata kupona kwako ufanye kutafutiwa.
Even your healing want to seek for you.
Utafuti uzima wako wenyewe mpaka watu wafanye kushughulikia.
You don't seek yourself. Your own wellness, people to attend unto you.
Amani yako wafanye kushughulikiwa na wengine.
Your own peace, people to render their efforts unto you. No, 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 no.
Amen.
Amen.
Si uende wewe ukaombewe, si uende wewe ukaombewe.
Why don't you go for prayers, dear? Go for prayers.
Shida hii si uende wewe ukaombewe.
This problem, go for prayers. You know. Okay.
Huo uzima wako ufanye kutafutiwa.
Your own wellness, people to seek for you.
Hali hii wewe si uende ukaombewe.
The state you have, go for prayers.
Hali hii wewe si uende ukaombewe.
I mean, go for prayers.
Hali hii wewe si uende mashauri.
I mean, go for counseling this issue you have here.
Hata ile amani yako na uzima wako nao ufanye kushughulikiwa na watu.
Even your peace and your wellness, people to serve you.
Wewe mwenyewe huna mzigo.
Don't you have a burden to yourself?
Oh, basi wacha niende.
So let me go. Fine.
Wengine huja wanasema nimeambiwa nije na nani?
Some normally come and say, I've been told to come.
Na mama. Wewe mwenyewe huko ana haja.
So didn't you want to come?
Haya, enda mpaka utakapokuwa na njaa wewe mwenyewe.
Now you go, it's until you're willing yourself to come here.
Oh, watu ndio wamekwambia uje.
Now people have told you to come for prayers.
So kuna hali kama hizo, na ni laana inafunga mtu.
So there are such issues, and it's normally a curse binding someone.
Mungu wetu wa baba missionary na mama mwanzilishi anaweza.
Our God of our founder parents is able.
Anaweza.
He is able.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini mpaka utafute.
But it's until you seek.
Wataka utoke katika hali ngumu za maisha.
You want to get out of a difficulty.
Watu wanatoa vyao vikubwa, nawe hii mia yako ingia humo.
People are offering the great. You to your 100 shillings offer the same.
Wewe waona wewe ndio wakusaidiwa kila siku.
You feel you're the one to be helped every day.
Hata zaka yenyewe 50 huna.
Even 50 shillings tithe, you don't give.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakitoa zao mamilioni na malaki na maelfu, anayetafuta kukwatuka katika umasikini, yeye naye yuko humo na chake kichache.
When they give their millions and their hundreds of thousands and their thousands, one seeking to get out of poverty, he's also there with his little thing.
Wakitoa vyao vikubwa, yeye naye yake yake ndogo iko humo ndani.
When they give the great, him to the little he hath, he shares in them.
Anatafuta huyu.
He is seeking.
Watafuta kutoka kwa umasikini kwa njia gani?
You want to get out of poverty by which means?
Haleluya. Hata hao unaona wameinuka, walianza na hii 100, walianza na hii 50, wakawa waaminifu nayo.
Hallelujah. Those you see uplifted, they started with 50 shillings. Then they were faithful with the 50 shillings.
Wanatafuta kuinua katika unyonge, walianza na kile kidogo.
They were seeking to get out of the low life. They started with the little they had.
Wewe unakaa nacho.
You stay with it.
Haleluya. Wasema hakifai.
Hallelujah. You say it's not worth it.
Na hata ukiona shamba linavunwa magunia 20, haikupandwa magunia 20,
And even if you see a farm harvested, they didn't sow or plant 20 bags of maize.
ilipandwa mifuko miwili mitatu ya mahindi,
It's only 2 or 3 packets that were sold there.
ndio wanavuna magunia 20.
That's why today they're harvesting 20 bags.
Haleluya.
Hallelujah.
Wataka uzima wa Mungu uje kwako.
You want the wellness of God to come unto you.
Mungu akuone watafuta, unatubu dhambi na kuacha.
God to see you seeking. You are repenting and forsaking your sin.
Maana kinasema ungameni dhambi zenu na kuombeana mtapona.
Because it says, confess your faults and pray for another shall be healed.
Mtu atafutaye kupona kwa imani hachoki kutubu dhambi na kuacha.
One seeking healing by faith is never tired of repenting and forsaking sin.
Jamani mimi, jamani mimi, mawazo haya, uchungu ule, manunguniko yale, oh, anatafuta huyu, huyu anatafuta huyu.
For me, dear, and for me, dear, these thoughts, this bitterness, this murmuring. Now this person is seeking around. He must be seeking.
Kutafanyika kitu maishani,
Something will happen in his life because he's seeking around.
maana anatafuta. Amen.
Amen.
Atafutaye atapewa, na abishaye atafunguliwa.
One seeking shall be, one knocking shall be open for.
Wataka ufunguliwe, kwani wewe umebisha wewe?
You want to be open for, have you knocked?
Ndio mimi nilikuwa nabisha.
That's why I used to knock.
Nikafika mahali nikawaza, nilikuja hapa nisumbue watu.
I got to a point and felt, did I come here to burden people surely?
Haleluya. Ndio nikaanza kuonyesha babako.
Hallelujah. Then I was shown from there.
Lingine nikaonyeshwa tuna shamba ya mbali huko Ngamani huko.
Something else I was shown. We had a very far farm from our homestead.
Na kulikuwa na jirani ana mji hapo.
And there was a neighbor of the homestead.
Tukawa na ndugu zangu tunalima kwa shamba yetu jirani, kuku zinakuja huko kibanda chetu kile, kibanda cha shambani kile.
With our siblings used to cultivate, then we had chicken coming to our feet.
Ikija tunaishika tunaitia kisu hapo kibanda.
When they come,
Na manyoya tunayachimbia shimo tunayazika.
we catch, slaughter, and bury all the feathers.
Tunachoma kuku tunakula.
We'll roast and eat the chicken, the neighbor's chicken.
Tumekuwa makala wale wanyama wa kula kuku.
Now we are kind of The wild cats.
Hiyo nayo nikaonyeshwa ulikuwa ukiiba kuku za wenyewe kule shambani na kuzika manyoya.
That shows also used to steal other people's chicken in your farm and burning the feathers.
Wenyewe wanatafuta kuku ilienda wapi, kumbe iko tumboni.
One is seeking for their chicken, yet you store it in your stomach.
Tena tunawasalimia, haya mmeshindaje huko?
Again used to greet them, how are you there?
Salama. Na huku kuku yao iko tumboni.
And their chicken is in our stomach.
Nikaambiwa hiyo nayo imejaza kikapu.
I was told, you fill the basket, the basket casting your father's cashews
Kile kikapu cha kulani mikorosho ya baba kimejazwa na kuchinja kuku za watu shambani.
has been filled with the slaughtering people's chicken in your farm.
Ndio wewe ukileta kuku mjini haikai, inakufa.
Now you bring your chicken at home, you can't rear it.
Hata wataka kufuga inakufa kesho asubuhi.
You want to rear, then tomorrow it dies.
Mji unajaa manyoya.
A home is full of feathers.
Amen.
Amen.
Bwana akanisamehe.
The Lord forgave me.
Leo waweza kuona kuna tembea kuku kwa nyumba yangu.
Today you can see a chicken in my compound.
Amen.
Amen.
Leo kuku waweza kuona yatembea kwa mji wangu.
Today you can see a chicken in my compound.
Hata ikae paka itage.
And even stay, have more eggs.
Ishara kubwa sana.
A very great sign truly.
Yesu akaifuta hiyo laana.
Jesus remitted the sin.
Kwa kutafuta ni nini hii?
Through seeking, what is it?
Kutaka nataka angaa nifuge, nikije nakufa ni nini hii?
I truly want to rear a chicken, but what is hindering me around here?
Nikaonyeshwa dhambi ndio.
I was shown the sin.
Leo mji wazitembea kuku.
Today I have a chicken in my compound, surely.
Mwe watu wa kuita na kutafuta.
Be people who ask and seek around.
Masikini huyu aliita, Bwana akamuokoa na tabu zake zote.
This poor man cried, and the Lord saved him from all his troubles.
Bisheni mtafunguliwa, tafuteni mtaona.
Knock, he shall open for you. You seek, you shall find.
Sasa kutafuta, haleluya.
Now seeking, hallelujah.
Uone wale walio wanaonekana mema walifanyaje?
You see those who are uplifted. What did they do?
Ni ushuhuda kama wewe unausikia ndugu yule anashuhudia.
It's a testimony you hear this brother, this sister, this sister here.
Na Mungu aliyempa maisha yule yale, wewe nawe naweza.
God will grant him that life. He can also do unto you the same case.
Lakini Mungu akuone una njaa.
But God to see you hungry.
Kusoma Korintho anasema penye nia njia itakuweko.
When you read Corinthians, it says, when there's a will or a mind, the way will come.
Nia ikiwepo kutenda kutakuja.
If the will is there, the doing will come.
Kutaka kukiweko kutenda kutakuja.
If the willing is there, the doing is come.
Mungu akuone wataka, wataka, wataka kule moyoni.
God to see you want. You want, you want in your heart,
Hata kama kuna dhambi imezuia, Mungu atakufunulia.
even if there's a sin hindering, God will reveal unto you.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Indeed.
Wokovu hauji bure.
Salvation doesn't come automatically.
Yesu aligharimika kusulubiwa, kumwaga damu nini, si rahisi.
Jesus bore the cost, being crucified and shed the blood. It's not easy.
Mpaka utake.
It's until you want.
Gharama hizo zote Yesu alizichukua hizo.
All that cost Jesus took, now for salvation to come and his grace to work with you, it's until you decree.
Sasa wokovu ili uje, hata hiyo neema yake ifanye kazi na wewe, mpaka ukusudie. Mpaka ukusudie.
It's until you decree something.
Shetani yuko macho.
The devil is very sober.
Haleluya.
Hallelujah.
Uwaze, mimi niliozwa tena niwe mzigo kwa watu kwa kusoma kwa mwanangu.
Think upon yourself. I was solemnist. Again, to be a burden to people, my child going to school.
Kivipi? Uwe na mawazo.
Think about yourself.
Ikiwa hata kalamu ya mwanangu mpaka niende kwa jirani.
If I pay for my child, I go to the neighbor borrowing.
Sasa hapana.
So, no.
Mungu akuone una mawazo.
God to see you thinking deeper.
Una mawazo.
You are thinking, God,
Mungu, ulisema utampa mtu
you said you'll give one. Okay?
nyumba na chakula.
A house and the food.
Haleluya.
Hallelujah.
Umenipa watoto.
You've given me the children.
Na wewe ulisema tusiwakoseshe.
And you said we should not mislead them.
Mimi nilikuwa nikaomba mimi.
I used to pray that way.
Mungu ulisema
God, you said,
enyi akina baba msikoseshe watoto.
you parents don't provoke your kids.
Niko kwa nyumba ya kupanga
I had a rental house
na nimepata mtoto wa kwanza.
and I'd got the firstborn in a rental house.
Rumu ni hiyo moja, sina uwezo hata kukodisha ya pili.
The same one room, I could not have the capacity to rent or to.
Huyu atakomaa huyu, nitamlaza wapi?
This boy will grow up today. Where will I lay him?
Nami najua vile nilivyokoseka kwa kulazwa nyumba, wazazi wako humo, kila kitu kiko humo.
And I know how I was misled, sleeping together in the same room.
Nyumba ni hiyo moja, hiyo ndio bedroom ya kila mmoja.
There is a bedroom for everybody, the same one room.
Tukakoseka kwingi kwingi humo ndani ya nyumba.
We were truly misled in the same house.
Sasa nikawa nawaza hivi, na siwezi kitu.
So I used to think right now, and I was totally not able to work something.
Hiyo rumu moja imenishinda kulipa kodi, na ni shilingi 70 tu kwa mwezi
The same room, I could not pay the rent. And it was only 7 shillings in a month.
zinanishinda.
I could not pay that.
Juzi ilikuwa shilingi 70, wakati huo ilikuwa bei za nyumba zilikuwa rahisi.
Around that time, it was around 70 Children.
Inanishinda.
I could not pay the rent.
Basi nikafika hapa nikalia machozi yangu.
So I got up and cried.
Bado kesho watoto hawa wakoseke.
Now tomorrow these kids will grow up.
Hey, Mungu nisamehe uniokoe.
God forgive me and save me.
Ulisema tusikoseshe watoto, tuwalee kwa adabu na maonyo ya Bwana.
You say, we should not mislead our children. We bring them up morally and godly warnings.
Hivi bado waje wakoseke kama vile mimi nilivyokoseka.
Right now they'll be misled tomorrow, like I was misguided.
Bwana nifanyie njia, nisamehe, uniokoe hiyo laana.
Lord, make a way for me. Forgive me and save me the curse.
Nikaona mwenzangu siku moja, mama watoto ananiambia, sasa tutakaa hapa kwa kupanga mpaka lini?
Then I saw my partner
Kwani nini?
told me one time, for how long will you be renting here?
Si utafute plot tujenge.
Why don't you seek a plot to construct around here?
Tujenge wapi?
We construct where?
Plot ziko wapi hapa? Akamwambia hapana, enda kwa yule jirani pale umuulize.
Where are the plots here? She said, go and ask from this neighbor here.
Na jirani alikuwa mama Trufena, alikuwa hapo.
There's a neighbor who was right here.
Enda kwa yule jirani pale, yule mzee Isika pale Isaka.
You go to this neighbor here. This old man you see neighboring here. Can't you go to him?
Mzee huyo alikuwa anatupenda na mama huyo.
He really used to love us with that mother.
Watoto wetu wanaita wajukuu wake.
Our children could call their grandchildren.
Naye alikuwa akiuza sanamu huko Mombasa.
And he used to sell some sculptures in Mombasa.
Mara nyingine akipata sweta analetea watoto.
At times when he gets the sweater, he brings for the children.
Lakini mimi alikuwa anaishi pale kwa Esther pale mwenda zake, na pale kwangu pale nilikuwa nimekodisha nyumba ile pale jirani, na sikanyagi pale kwake.
But for me, he was living where Esther is, neighboring my place, neighboring our place there. And I could not step on his door.
Akanambia enda ukabishe pale uwaulize wale walipata wapi hiyo plot.
She told me, you go and knock on that door. Ask them, where did they get the plot from?
Sina mawazo, laana imenizonga.
I didn't think of that hotel. The curse had distressed me.
Lakini kule moyoni nawaza vipi bado nje nikoseshe watoto?
But in my heart, I thought of my children being misled.
Kutaka nataka, lakini njia iko wapi?
I wanted, but there's no way out.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeye akaniamsha yeye. Enda ukamuulize yule mzee, pengine anajua hapa ploti na kulikuwa hakujajengwa hapa hapa.
She got me up and woke me up. Go ask. Maybe they know. And all this area was not constructed here.
Nikamwendea, akaniambia toka enda, toka enda.
I went to him. She told me, you leave and go to that man.
Akafanya kunifukuza kwa hiyo nyumba hiyo.
She had to chase me out of the house. You go.
Naenda huku nasimama na waza.
I was going there hesitating and reluctant.
Ananiambia enda, usisimame, enda.
She says, you go to that man. Why are you stopping on the way? Go to him.
Naenda nasimama.
I would go get to a point.
Kule ni mtu nimejaa aibu,
I was full of shame.
mchonyi na kiburi.
A chonye man with pride.
Uende kwa mtu mlilielilie tu unyonge wako.
You go and just cry to someone.
Amen.
Amen.
Naona aibu, nikamwambia nataka plot sijui.
I was ashamed.
Mashamba yako kwetu, lakini kwetu huko.
The farm is there, but in our village,
Hata ukataka kujenga magorofa 100 utajenga.
even if you want to construct 100 apartments, you can.
Lakini niko Mariakani.
But now I'm in Mariakani.
Lakini dada akanisaidia, enda.
But my wife helped me. You go ask.
Maana ilikuwa si mbali, ni kama hapa na hapo kwenye
Because it was not far, almost 100 meters.
pale kwangu kuna nyumba hapo hapo jirani.
There's a house neighboring a place here.
Basi ilikuwa hiyo ndio tumekodisha hiyo.
So we had rented that
Na mbele ilikuwa inaangalia huko kwa kina Esther.
one facing Esther's place.
Basi yeye amesimama kwa varanda, ananiambia enda, enda.
So she was standing outside telling me, you go to that man and ask.
Naenda, alafu naangalia, usiangalie nyuma, enda, bisha hodi kwa hiyo nyumba.
I was going, but no, look. Don't look behind. You go and knock on that door.
Huyo ni babako huyo, kwani unaona kwani huyo ni atakukula huyo mzee?
That is your father. Will he destroy you?
Na mama Trufena atakukula, si ni baba.
Will Trufena truly?
Bisha hodi.
You go and knock on that door.
Kaenda nikasema hapo mlangoni wanaongea.
I went and stood on the door and knocked.
Hodi, karibu.
Okay, welcome.
Basi mchonyi haambiwi karibu, kaingia tayari.
So a Chonyi man is not just told welcome, then he gets in straight away.
Niwaambiwe mara tatu mara nne ndio uingie.
You have to be told 3 or 4 times, then you come in.
Karibu.
Welcome.
Asante.
Thank you.
Karibu ndani.
But welcome in.
Asante.
Thank you.
Karibu ndani. Haya asante.
Welcome in, okay, then you get in.
Haya, nimeingia sasa. Haya, uketi.
Okay, should you sit?
Asante.
No, thank you.
Kukaa nayo ni kazi.
Sitting also is not easy.
Maana unaona ukikaa haraka haraka utaambiwa
Because you feel when you sit down straight away, you'll be told,
una moyo. Karibu keti. Asante.
welcome, sit. No, thank you.
Karibu keti.
But sit here.
Asante sana.
Thank you.
Mwana wetu karibu keti.
Come, our son, and sit here.
Haya, nikaketi sasa.
Now I sat down.
Haya, una nini?
Okay, what do you have?
Sijui. Una nini?
What do you have?
Maana ni ishara leo wewe kukanyaga hapa.
It's a sign today, you coming here today.
Kaambia nimekuja.
I told you that I come.
Sijui kama mnajua kuna ploti hapa.
I don't know whether you know where a plot is.
Sasa wewe miaka yote watafuta ploti hapa.
So all the years we've been seeking for a plot to construct, okay?
Sisi tulikuwa tunaona wewe utajenga kwenu Chonyi.
We thought maybe you'll go back to your village in Chonyi.
Kumbe una haja ya kujenga hapa.
So you desire to construct around here.
Kumbe huyo mzee ndiye amepewa mamlaka ya angalie shamba la mwingine ya
That man was the one managing a piece of land here.
Kuna mzee alikuwa anaishi kule Mabati kule Mkwajuni.
There's a man who was living past Mabati Mkwajuni areas.
Na hiyo shamba ni lake lote hilo.
And all that land was his.
Na amepewa mamlaka yeye atakaye amwambie.
And he was given the authority upon the same land.
Kanaambia tayari, hebu njoo mbele ya hiyo nyumba ambayo tumekodisha.
So he said, you come. In the front of the house we had rented,
Akana kuna mahali panasimama maji na kuna mahali kava.
there was a place that was swampy.
Akanambia hapa huwezi kujenga hapa, ngaa karumu huku na karumu.
He said, can't you construct some rooms here and stay?
Akasema naweza. Haya, tafuta miti uanze tayari, mimi baadaye nitakupeleka huko kwa mwenyewe.
Now you seek for the poles and start. Later on, I'll check to the owner of the land. Okay.
Hai.
Okay.
Amen.
Amen.
Siku hiyo nikasikiza mke, na kikwetu mke hasikizwi.
That day I listened to my wife. And in our culture, we don't listen.
Kumbe hawa mama wana mawazo mazuri.
These women have good thoughts with them.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu akafanya njia, tukajenga kibanda kitu cha kwanza, rumu huku rumu huku na sitting room katikati.
God made a way to construct our first house, 2 rooms with one sitting room in the midst, with a muddy hall and roofed with palm leaves.
Tukabandika matope, tukaweka makuti. Ndugu mwingine baadaye akanibariki na mabati.
Another brother later on blessed me with the iron sheets.
Ni mhubiri leo yuko hapa hapa.
He's a preacher around today.
Haleluya.
Hallelujah.
Kinasema
The Bible says,
aitaye ataitikiwa na atafutaye ataona.
one calling shall be responded to, and one seeking shall find.
Haleluya. Si kwamba msiseme shida zenu, lakini wengi mmezikubali hizo shida.
Hallelujah. I don't say you should not speak about your problem, but many of you have accepted your problems to stay.
Ni kama maisha ambayo umeyaitikia.
This kind of a life you've responded to, I want to be provided for every day.
Mimi ni wa kusaidiwa kila siku. Hata huna mawazo
In fact, you don't think upon, at least to think, how will my future be?
angalau kesho yangu itakuweje. Hujachoka na hayo maisha.
You're not tired with the life you are in the zone.
Yesu anasema njoni kwangu msumbukao na mliolemewa na mizigo, nitawapumzisha.
Jesus says, come unto me of you who labor and heavy laden.
Mpaka wewe mwenyewe uone umelemewa,
I'll give you rest. It's until you feel you're laden.
ndio Mungu atakupa ufahamu ufanye kipi cha kuinuka.
That's when God will give you the understanding to do something to benefit yourself.
Haleluya
Hallelujah.
kabisa.
Indeed.
Ndio Mungu wa mwanzilishi akanipa ufahamu.
That's when God the founder gave me the understanding. A curse can make one to be very stupid.
Laana hufanya mtu awe mjinga, na ni laana tu imesonga wewe.
And it's normally a curse distressing somebody.
Nikamwambia wewe Jadongo, utashinda hapa kila siku hapa mpaka saa ngapi?
I told her, Mama, will you stay here every day till when?
Na watoto ndio hawa hawa hawa.
And these are your children growing up here.
Wanakuwa wasichana, wanataka kwenda sekondari.
They're becoming bigger girls. They'll be going to secondary schools.
Sitaki kukuona hapa.
I don't want to see you around here.
Ufanye kazi ya kanisa tena uwe na kibarua chako huko.
You work again, have your business outside there.
Leo hamumuoni hapa, amenyamaza zi.
Today you don't see her around here. She's quiet.
Na ilikuwa kila saa ni mlango pale hodi.
And every time
Mwanangu sijui amepita JCCC, sijui anaenda wapi.
she used to be staying here,
Na nzao ikiwa hapo ikitembea wafikiria ni manager wa nini. Nikasema go.
I told them to go and do a business.
Leo asubuhi tena huko.
Today she's no longer bothering anybody around.
Wakaamka mawazo leo.
They had the understanding from there.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Siwaoni hapa, namuona hata anakuja anafanya kazi huyo anaenda.
I don't see them around anymore. She just comes, does some work and goes back to her business.
Namwambia endeni mkauze njugu, karanga na viazi karai.
I tell her, you go sell groundnuts and potatoes, fried potatoes.
Mwanze na hiyo.
Start with that.
Hujapata hata 500 za kuanzia biashara, napata sasa.
Haven't you got 500 shillings to start a business?
Wameweka akili tu ni kanisani.
Then you just depend on church.
Nitaenda kanisani. Hivyo vya kanisani haviletwi na wandugu.
So in church, who is bringing them?
Amen.
Amen.
Hiyo vya kanisani kwani vinakuja vyenyewe, si ni wandugu wanalima?
Those in church, do they come automatically? Brethren cultivate outside there and bring here.
Wacha leo niwaambie kweli.
Let me tell you the truth today.
Sasa hao watabarikiwa, wewe utabaki hivyo hivyo.
So they'll be blessed, you will remain in the same state.
Ile debe lilipo kanisani lililetwa na ndugu kama wewe.
The measure given in church was brought by a brother by.
Mbona wewe huna njaa ngana nipeleke debe la zaka?
Why you not hungry at least to bring a tin of tithe?
Mnakula zaka ya kanisa kwa nini?
You are eating church items, why?
Tumefunga mlango.
We've blocked the door now.
Close the door.
Lango umefungwa sasa hivi.
Tumefunga mlango leo.
We've locked the door today.
Amen.
Amen.
Tumekuwa kama yule aliyesema funga mlango na magogo.
We are like that one who said, you lock the door with the logs.
Haleluya.
Hallelujah.
Haufunguliwi tena.
We've locked the door. We won't open anymore.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana nia haziamuki, ziko hapo pamoja tu.
Because you are not waking up, you're just depending on this place.
Tumwambie Osborne funga mlango.
We've told Osborne to close all the doors.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mzee Zia, tumefunga, sina kamba.
Pastor Zia, we've closed. I don't have a rope, but
Tumefunga na chuma tena tumegonga msumari.
We've closed with a metal and sealed.
Kufungua huwezi.
You can't open it.
Huwezi, huwezi. Haya, njoo ufungue kama unataka.
You can't. Now you come and unlock it.
Na basi hata ufungue basi nionekane umebisha sijui mara ngapi.
And for you to unlock, you must be seen knocking.
Pengine ubishe wiki nzima ndio tuone huyu amebisha wiki nzima.
Unless you knock for the whole week, then you'll know you are truly serious knocking.
Haleluya.
Hallelujah.
Mzee Lucas, tumefunga hata Voi, waambie hivyo tumefunga.
Pastor Lucas, we've closed. Tell them in Voi you've closed the door.
Waambie huko Voi tumefunga gate.
Tell them in Voi you've closed the door.
Iko wazi kwa waletao, si watoao.
It's open to those who bring, not those who take out.
Gate iko wazi kwa wale wanaoleta.
The gate is open to those who share in, not open to those who take out.
Haiko wazi kwa wanaotoa. Amen.
Amen.
Mwingine hata anatufundisha tuweke kamati ya kugawanya vitu.
One is teaching us to have a committee sharing items out.
Mwingine anataka tuweke kamati ya kugawanya, kamati.
One wants us to organize a committee to share out issues.
Unda kamati ya kugawanya vitu kwako nyumbani, si hapa.
You make a committee in your home to share things, not here.
Anatufundisha tuweke kamati ya kugawanya.
He's teaching us to have a committee to share out things that we have here.
Unda ya kugawanya huko kwako.
You make one in your home.
Vile vyako vile, yale maharagwe yako umeweka hapa chini ya mvungu, unda kamati ya kugawanya hiyo.
Your own home. Your beans that you have under bed. Make a committee to...
Si mali ya Mungu. Amen. Haleluya. Hapana.
No, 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 no.
Mumezidi.
Too much.
Mtabarikiwa lini ninyi?
How will you be blessed when?
Hamuamuki akili zenu.
Don't you get up in your mind?
Haya, mvua ndio yavuli yanyeshe sasa.
Now it's raining now.
Mashambani.
You go to the farms.
Nani hana jembe?
Who doesn't have a hoe here?
Tumpe jembe.
We give you a hoe.
Ndugu mmoja amesha alikuwa akahubiri wakati huo.
One brother used to preach. Okay?
Walikuwa wa ndugu wameacha mashamba Mwanguda wamekuja hapa.
Brethren had forsaken farms in Mwanguda and come here.
Yeye anapika sima akiwakaribisha.
He used to cook and welcoming them.
Siku moja akaleta majembe akamwambia shika.
One day he brought the hose and gave unto them.
Ni nini? Ni jembe hii.
What is it? This is a hoe.
Ule mnakula kuna unalima ule, ndeni mkalima.
What you eat is cultivated. You go to the farms. Really?
Haleluya.
Hallelujah.
Lazima tutanunua majembe tutayanunua kwa wingi.
We'll also buy a number of hoes, and if you don't have a hoe, we give you a hoe.
Kama huna jembe tukupe jembe.
You go to the farm.
Kalime.
Go cultivate.
Haleluya.
Hallelujah.
Lango liko wazi kwa waletao.
The door is open to those who bring in.
Kinasema leteni vitu, si mchukueni vitu.
It says bring things, not taking it.
Hapa kambi ya Mungu ni ya kuleta, si ya kuchukua.
This is a place to bring, not to take out.
Ndio mtapata laana muone hamna maendeleo.
Then you'll have curses, not to God you bring in.
Kwa Mungu unaleta. Ninyi mawazo yenu ni kuchukua, kuchukua, kuchukua.
You think of taking out and taking out and taking out.
Kwa Mungu unaleta, si kuchukua.
To God you bring in, you don't take out.
Tumefunga lango.
We've locked the doors.
Mzee Munga, Mwanguda, si hapa.
Pastor Munga, Mwanguda, not here.
Tumefunga.
We've closed the doors.
Ulihama Mwanguda ukaja Mariakani.
From Mwanguda, it'll become,
Urudi Mwanguda.
go back to Mwanguda, cultivate there.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ndio maana mnafunga mvua haziji, maana
That's why you're blocking the rains from coming here.
mnatoa kwa Mungu mahali hapatolewi.
Because you are taking from God.
Vya hapo havitolewi, ninyi mnavikula hivi hivi.
Where you don't have to take, you take out.
Haleluya.
Hallelujah.
Na utaona mtu hata na pesa ya kununua hata debe, lakini amefunga ngi.
And you'll see one with money to buy a tin, but he has hidden very far.
Hata ya kununua debe anayo, lakini hiyo amefunga kabisa.
You have something to buy for yourself, but you've hidden very far.
Wenyewe huko mimi nilala na
Anybody here? I slept hungry, you know. Money.
nipe nikupe.
Give me something, I give you something then.
Toa vitu upate vitu.
Give things that you shall be given to.
Kinasemaje tu hapa?
How does the Bible says here?
Toeni vitu mpate vitu.
Give things that you shall be given to.
Haleluya.
Hallelujah.
Toeni mpate vitu.
Give that to get more.
Mgeni siku ya kwanza wali na panza.
For a visitor first day, a nice meal.
Hamkusoma kitabu ninyi mlienda shule?
Didn't you read books before you went to school?
Mgeni siku ya kwanza wali na pa, yani anakarangiwa na mchuzi wa nazi.
A visitor first day, fried for a very, with a coconut soup.
Kuna supu ile ya nazi imefanya
You have thick coconut soup, you know.
tajiramba paka ya.
Man, you lick your lips and feel.
Basi ujue kuna kwenda kwenu, si ukae hapa muda miezi yote, maana kuna wale
So you should know tomorrow you should leave.
It doesn't mean you stay the whole month here.
Siku ya pili wali na panza.
Second day again, very nice meal.
Siku ya tatu panza inapungua, maana umeikamua muno sasa bado haiko concentrated iko. Usianze kusema mbona mchuzi hauko mzito sana.
The third day, the soup is light, okay?
Tangu juzi unakula bwana, hiyo panza haishi.
From the other day, you are eating.
Siku ya nne
Fourth day,
mahindi yanalemewa na kwekwe, sisi tuna wewe mgeni tu hapa.
we have to weed in the farm.
Tuenda shambani sisi tukalima.
Now we are going to the farm. Will you stay here?
Sasa wewe utatungoje turudi jioni hapa.
Now you wait for us to come late in the evening.
Wanakujaribu tu waone utasema.
They'll just try you to see whether.
Lakini maana yake wanakutaka nao uende ukalime.
But that means you also have to go.
Maana wamekungoja uende.
Because they've waited for you to leave, you're not leaving here.
Wanakuambia leo utatusamehe kidogo, tunaenda kulaula shambani kuona kukoje.
They're telling you today, you are sorry. We are going to stay the whole day in the farm. If you feel like coming, okay?
Ukae hapa. Wanajua utasema hata mimi nami naenda kuona huko shambani.
They know you say, I'm also leaving and going back to our home.
Na wamebeba jembe excess huko juu.
And they have excess holes on their heads.
Wanajua utalima leo tu.
They know he'll cultivate today.
Sema leo atalima huyu.
Today he'll cultivate.
Leo atatoka na vumbi huko.
Today,
Na utalima kweli?
until you go and weed the maize.
Utaenda shambani ushike kiuno hivyo wenyewe wanalima.
You'll go to the farm and holding your waist, you know.
Mna jembe lingine hata ndilo hili kwanza.
Do you have any other extra hole? It's here.
Mna jembe tunalo.
Do you have a hole? Yes, you have extra.
Maana wamelibeba tayari kwanza.
Because you can't have this one here.
Ishika ndio hili. Tena hawarudi haraka mpaka saa 1 usiku ndio watoke shambani.
They'll come very late that day, till 7.
Ulipize hiyo panza ya tangu juzi. Uilipize.
You compensate for what you've eaten.
Ili uchoke uende kwenu. Haleluya. Ili uchoke uende kwenu, watu wafanye kazi zao, unachelewesha biashara za watu. Wageni wasioondoka wanakaa nini hapa? Haleluya. Muwe na maisha ya kujishughulikia.
At least attend to your own life.
Muamke.
Get up.
Haleluya. Biashara ziko hapa, unaanza hata viazi karai, njugu.
Hallelujah. Businesses are here. You start with groundnuts.
Wholesale imekuja Mariakani hapa.
The wholesalers come to Mariakani right now.
Haina haja kwenda Kongowea tena.
You don't need to go to Kongowea anymore.
Nanunua debe la viazi, unaenda karanga, unapeleka shuleni.
You buy some potatoes, you fry and go sell in schools.
Watoto wametoka shuleni, wamepewa mapena wazazi wao.
From school, children come, and
Ikifika wiki weekend ikifika una sadaka ya kupendeza Mungu.
when a weekend comes, you have the alms to please God.
Ninyi akina mama ni
You women
na akina baba.
and fathers too.
Masema hiyo ni kazi isiyo na maana.
You can say that is not paying.
Hamuoni watu wanatembea hapa, ni wageni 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 wageni.
Don't you see people, strangers?
Unaona wana ndoo yao na nini na njugu wanatembea huko.
They are walking around, groundnuts and moving around, strangers.
Na ni watu na umri wao.
I normally see stricken people.
Kesho utamwona ndoo ya njugu tena.
Tomorrow you won't see them with the baskets selling items.
Haleluya.
Hallelujah.
Muamke, muamke, muamke.
Get up.
Anasema ukiniita nitaitika.
He says, when you call me, I respond unto you.
Masikini huyo aliita, Bwana akasikia kilio chake akamuokoa.
This poor man cried, and the Lord heard his cry and saved him.
Tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa,
Seek, you shall find, knock, it shall be opened for you.
ombeni mtapewa.
Ask, then you shall be given.
Lakini laana ndiyo kitu kibaya.
But a curse is very bad indeed.
Haleluya.
Hallelujah.
Laana jamani ni mbaya.
A curse really is very bad.
Lakini wanasema huko kwetu nani basi aliye na mema huko kwetu?
Maybe you say in our home who has good things.
Mmekubali nayo ni maisha hayo ya kutokuwa na mema.
You've accepted to join that destitute life because your father didn't have, your grandfather was too much, never had anything with him.
Maana baba hakuwa na mema, babu yangu hata ndiye kabisa. Kina wajomba ndio kabisa.
Your uncles too was, didn't have anything because they didn't know God.
Maana hawakumjua Mungu. Sisi tumemjua Mungu aokoaye.
For us, we've known who are serving God.
Mungu wa baba missionary na mama mwanzilishi.
Our God of a founder, father missionary, and the founder mother.
Anasema leteni zaka kamili ghalani, kiwemo chakula katika nyumba yangu.
He says, bring full tithe in the storehouse and prove me in that way.
Mkanijaribu kwa njia hiyo. Wakitoa mamilioni yao na malaki yao, nawe 100 waingia humo ndani.
When they give their millions in the hand, you to your 100 shillings, you engage yourself.
Wakibarikiwa nawe hutatoka bila baraka.
When they're blessed, you won't live without a blessing too with yourself.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakibarikiwa wenye malaki, wewe nawe laki yako ni 100, nawe utabarikiwa vivyo.
When they're blessed, for those who have much, you to your 100 shillings, you'll also be blessed at the same.
Maana aliyekuja saa 1 na aliyekuja saa 3 na aliyekuja saa 6 na wa saa 9 na wa saa 11, dinari walilipwa wote.
Because one who came at 7, and one who came at 9, and one who came at noon, and one who came at 3, and 5, the reward is the same.
Walilipwa dinari.
They were paid the same reward.
Walilipwa kila mmoja dinari alilipwa.
They were paid everybody a reward.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kabisa.
Indeed.
Nyumba tumekupa, tumekuazima.
We've given you a house to stay.
Huko huko sijui Kalalani, sijui ni wapi huko. Tena hiyo nyumba nayo mkae vizuri, mtafute yenu.
Then that's how I told her that way.
Nikamwambia hivi, mkae humo mjue nyumba ni ya kanisa, si yenu.
You stay there knowing that's a church house.
Ni nafasi hiyo, mtafute mahali mjenge yenu.
This is a space.
Haya nyumba mmeazimu.
You've been given a house to stay free.
Hey, hiyo nayo kila kitu.
Then everything in there.
Wakatii.
They obeyed.
Sioni, alikuwa anashinda na watoto wake tu.
I don't see them again around here.
Jioni wakienda wameshiba.
In the evening when they go, they are filled.
Nawaambia hamtafaika na maisha haya. Go.
I told them, you go, you won't stay here.
Mnamuona hapa?
Do you see her around here?
Hata leo ameshinda hapa, ameenda ndio.
Even today she was here, but she went to her business.
Na huyo mzee haonekani tena hapa.
And the man too is not seen here, and they are doing something.
Wana kitu wanafanya huko. Hawajanibishia tena hata sijui mwana amefukuzwa na school fees.
They've never knocked on my door anymore.
Mzee Changote, tumefunga mlango.
Pastor Changote, we've closed the door.
Huko Kalalani.
You go to Kalalani.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Tusomee hapo tena.
Read for us again the same.
Nafikiri wamesikia.
I'm very sure they've heard.
Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe? Au akiomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao? Basi yoyote mtakayo mtendewe na watu, nanyi watendeeni vivyo hivyo, maana hiyo ndiyo Torati na manabii.
Ask and it shall be given you. Seek, ye shall find. Knock and it shall be opened unto you. For everyone that asketh receiveth, and he that seeketh findeth, and to him that knocketh it shall be opened. Or what man is there of you whom if his son ask bread, will he give him a stone? Or if he ask a fish, will he give him a serpent? If he then being evil know how to give good gifts unto your children, how much more shall your Father which is in heaven give good things to them that ask him? Therefore all things whatsoever ye will that men should do unto you, do ye even so to them, for this is the law and the prophets.
Kanisani unaleta, na hata kama kiko kinakombolewa na 10% juu.
In church, you bring your own. Because even if it's there, it's being bought and 10% more.
Amen.
Amen.
Hata kama kiko kimeonekana hiki kinaweza faa mwingine, lakini kwa njia ya kukomboa.
If it's there and sin, it can benefit someone. He can pay for it.
Lakini ninyi mnataka kuchukua, kuchukua.
But you just want to take freely and taking.
Hata mnataka kuundwa kamati ya kugawanya.
In fact, you want to organize a committee to share things out.
Kivipi?
How does that happen?
Amen.
Amen.
Ndio utaona hiyo shida haishi.
That's when you'll see the problem endures with you.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ndio tunafundishana na kuonyana.
That's why you are teaching each other and warning each other.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tuamke, maana Mungu yuko.
Should we wake up? Because God is there.
Ahadi ya mema bado iko.
The promise of good is still there.
Lakini ni kwa atafutaye.
But to one seeking, one seeking shall find, one knocking shall be opened for, one asking shall be given.
Atafutaye ataona, abishaye atafunguliwa, aombaye atapewa. Sasa waomba huku watenda mapenzi ya Mungu.
Now you ask and doing the will of God at the same time.
Unabisha huku ukifanya mapenzi ya Mungu.
You are knocking and doing the will of God at the same time.
Ukizaa matunda yapasayo toba.
And bearing fruits that are repentance.
Si waomba huku umejaa uchungu, umejaa dharau, umejaa fitina.
Not asking full of bitterness, full of despise, full of discord around.
Ndio juzi tukawa hapa tukajifunza.
The other day we were here and learned something.
Tusomee tumalize Yohana wetu yule wa 10.
Read for us the book of John when we finish up.
Yesu akasema hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huo wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake.
Jesus said, there's no one great love than this one. Want to render his life.
Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda ninayowaamuru.
You are my friends when you do what I command you.
Siwaiti watumwa tena, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake.
I no longer call you servants, because the servant doesn't know what a master does.
Ninyi si watumwa, maana yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaambia.
You're no longer servants. Because all I heard from my Father, I've told unto you.
Sasa mimi niwachagua, muende mkazae matunda, na matunda yenu yasichakae.
Now, I've chosen that you go and bear fruits, and your fruits not to wear.
Matunda ya upendo yasichakae,
Fruits of love never to end, and fruits of peace never to faint.
matunda ya amani yasichakae, ni mabichi saa yote.
They are all every time.
Haleluya!
Hallelujah.
Yesu huyu.
That is Jesus.
Upendo wenu usichakae, amani yenu kwa majirani isichakae,
Your love not to wear out. Your peace with the neighbors never to wear out.
kumtolea kwenu Mungu zaka na sadaka na shukurani kusichakae.
Giving unto God tithe, alms, and thanksgiving not to fade up.
Muende mkazae matunda hayo.
You go and bear those fruits.
Haleluya!
Hallelujah.
Ni Yesu anatuambia huyo,
That is Jesus telling us.
kuleta vitu kwa nyumba ya Bwana kusichakae.
You're bringing your things to the house of the Lord not to wear out.
Ndio amri Yesu alitoa.
That is a command that Jesus gave here.
Tusomee tumalize hapa.
Read for us to wind up.
Lakini Jumapili tulinena kwa undani sana.
And on Sunday we talked.
Mimi nafungana hapo, lakini ukienda kurivasi ibada ya Jumapili tulikuwa na baraka nyingi sana.
I'm closing with this, but when you go and review the Sunday service, there were so many blessings indeed.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Tusomee Yohana 15 anza 13 teremke hapo chini.
Read for us John 15:13 downwards.
Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu.
Endelea.
Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni.
Go down.
Basi hata fawacha hapo.
Greater love hath no man than this, that a man lay down his life for his friends. Ye are my friends if ye do whatsoever I command you. Henceforth I call you not servants, for the servants knoweth not what his Lord doeth, but I have called you friends, for all things that I have heard of my Father I have made known unto you. Ye have not chosen me, but I have chosen you and ordained you that ye should go and bring forth fruit, and that your fruit shall remain, that whatsoever ye shall ask of the Father in my name, he may give it to you.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi ni mahali pananipendeza sana ni hapa hapa.
The area I'm so much pleased is, he says,
Anasema si mimi niliyewachagua ninyi, si mimi ninyi hamkunichagua mimi.
you didn't choose me.
Ni mimi niliyewachagua ninyi.
I'm the one who chose you.
Mwende mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa.
That you go and bear fruits, and your fruits to remain.
Haleluya.
Hallelujah.
Yapate kukaa.
Let them remain.
Ndipo mkimwomba Baba lolote lile, mkiomba Baba lolote, kwa sababu matunda yenu hayachakai, hayaozi, ni mabichi saa yote, yameiva saa yote, yameiva saa yote.
That's when you pray to the Father, you pray anything to the Father, because your fruits don't wear out, they don't rot. They are fresh and ripened every time.
Haya, ombeni sasa.
Now you ask.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nikawaambia kila mmoja duniani hapa furaha yake ni aombe Mungu amjibu.
That's what I told you. Everybody is seeking to pray and God to answer him.
Waongofu wote chini ya jua, kila Mkristo, kila ajiitaye Mkristo, furaha yake ni aombe ajibiwe.
Everybody under the sun. Every Christian. Anyone calling himself a Christian, he's happy to pray and God to answer.
Maana Mungu alisema ombeni mtapewa.
Because God said, you ask, you shall be given.
Ndio utapewa.
Find, you shall be given.
Lakini anasema ili umuombe Baba awapeni, muwe na matunda ambayo hayachakai.
But he says, for you to pray to the Father, to give unto you, then have fruit that don't wear out.
Muzae matunda ambayo yanakaa,
Be fruitful, and your fruits should remain.
hayaivi yakaoza.
They don't rot easily.
Amen.
Amen.
Endeni, mimi nimewaweka mkazae matunda na matunda yenu yakae.
You go have ordained you that you go bear fruits, and your fruits to remain.
Kila wakati watu wakija sokoni, tomato ambazo haziozi
At the time people come to the market, the tomatoes that don't go bad,
ziko pale kwa counter, hizo ni za milele, watu wakija wananunua kwenda tu.
they are in the counter. Those are there. Every day people come and buy and go.
Basi ni biashara nzuri sana hii,
It must be a very good business.
biashara ambayo haina hasara hii.
A business without any loss.
Maana yake upendo wenu usichakae, uwe wa kudumu.
That means your love not wear out, to be endured.
Si leo umependa, kesho wanung'unika.
Not today loving, tomorrow you murmuring.
Tena shida ikija unamwomba Baba.
Again, when the problem comes, you pray to the Father.
Anasema ile awapeni muwe na matunda ambayo yanakaa, hayaharibiki.
He says, for him to give unto you, have the fruits that remain are not going back.
Upendo usiochakaa, amani isiyochakaa, upendo kwa mke usiochakaa.
Love that doesn't fade off. Peace that doesn't fade off. Loving your wife without fading off.
Tunda hilo halichakai hivi.
That fruit doesn't fade off.
Mkulima ni Bwana Yesu akija
The husbandman is the Lord Jesus.
anakuta wewe una amani saa yote.
When he comes, he finds you with peace every time.
Na si kwamba kuna ya amani hapa, mengine yako makwazo, lakini tunasema chuo samehe.
And it doesn't mean there's full of peace around you. Some are there to offend you. But the Bible says, you forgive.
Tunda la kusamehe ambalo limekaa, halichakai, halijui kukwazwa.
A fruit that forgives, it remains not fading off. It doesn't know being offended.
Haleluya. Haya, muombe Baba sasa.
Hallelujah. Now you pray to the Father.
Muombe Baba sasa.
You pray to the Father.
Anasema atawapeni, maana mnazaa matunda na matunda yenu hayachakai, yanakaa.
He says he'll give unto you. Because you bear fruits, and your fruits are not wearing out, they remain.
Maana yake mtu anayedumu kwa la Mungu, upendo udumuo, amani idumuyo, kusamehe kwa kudumu, kupenda mke kuliko kudumu, kutii mume kwa kudumu, kuheshimu wazazi kwa kudumu.
That means when enduring in the word of God, loving and enduring, enduring peace, and forgiving enduringly, enduring and loving your wife, being submissive in enduring way, honoring your parents in enduring way, one who keeps forward.
Mtu ambaye anatunza. Mnaomba mengi hayaji, maana leo umependa, kesho umechukia.
You pray for Lord doesn't come, because today you love, tomorrow you hate again.
Leo ni amani, kesho ni manunguniko.
Today peace, tomorrow murmuring.
Leo waonyeka, kesho wachukia maonyo.
Today you take warnings, tomorrow you hate warnings.
Mtakuwa muombaji, Mungu hatafanya kazi.
You will pray, God won't work again.
Haleluya.
Hallelujah.
Akasema Paulo, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, kwa bidii.
Paul said, follow peace with everybody diligently.
Tunda la kusamehe la amani lisilochakaa.
A fruit to forgive and peace not weary.
Anasema mkiomba lolote Baba atawapa, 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 kwa sababu mna matunda ambayo yanakaa,
He says, when you pray anything to the Father, he will give unto you. He will give unto you. Because your fruits that stay or remain, they don't fade.
hayachakai. Ndio maana yake upendo usiochakaa, amani na watu kusikochakaa,
That is the meaning behind it. Enduring love. Peace with people enduringly.
ambao kumekaa.
That is remaining and stay.
Ndio tukaomba Mungu atujalie roho ya kutunza la Mungu, na hatuwezi wenyewe.
That's why we pray to God to enable us. A spirit to keep the word of God.
Bwana Yesu ndiye atuwezeshaye.
It's Jesus to enable us.
Bwana Yesu ndiye atuwezeshaye.
It's Jesus to enable us.
Anasema hapo juu, bila mimi ninyi hamuwezi lolote.
He says up there, without me you can't do anything.
Bila mimi ninyi hamuwezi lolote.
Without me you can't do anything.
Kutunza langu hamuwezi bila mimi.
You can't keep my word without me.
Kuonyesha tukimuomba Bwana anatupa uwezo wa kutunza neno lake.
Showing when you pray to him, he'll give us the power to keep his word.
Maana yeye alisema atajitakasia watu wawe miliki yake, wale wenye bidii katika mema, wenye njaa katika mema.
Because he said, he'll cleanse himself a people to be his own. Those who are zealous in good work. Those who are hungry to do good.
Haya, omba sasa, hatuwezi wenyewe.
Now you pray. We can't on our own.
Bwana Yesu ndiye awezee kutupa uwezo wa kukaa kwa neno lake, wa kutenda mapenzi yake.
The Lord Jesus is the one who has given us the power to abide in his word and do his will.
Shetani ni mwongo, yeye ndiye hukupa kuchoka, lakini Roho wa Kristo akiwa ndani mwako anakuwezesha kukaa.
The devil is a liar. He's the one who gives you to tire. But if the Spirit of Christ is in you, he'll enable you to abide.
Ndio mnaomba mengi hayaji.
That's why you pray for a lot, it doesn't come.
Shida ndio mnazileta kwa Yesu, lakini lake ulitunzi.
You bring problems to Jesus, but you don't keep his word.
Ya chuki yakija umechukia, ya kulaumu yakija umelaumu.
When hatred comes, you involve yourself in. When blaming comes, you involve yourself in.
Nyumbani mwako kicheko ni siku moja, siku nyingine umenuna.
In your home, you only laugh for one day, other days you're murmuring around.
Ndio nikawaambia juzi hapa, mwanaume hata anazira chakula,
That's what I told you the other day here. A man boycotting to eat in his home.
anataka abembelezwe na dada nyumbani.
You want to be pampered by your wife.
Basi babake Mariamu kula, mimi sitaki.
Oh, Mary's father, you eat. No, I don't want to eat here.
Mwache afe na njaa.
Let him die of hunger.
Mke ndiye wa kukata tamaa umbembeleze, lakini mwanaume wazira chakula, mimi sitaki chakula yako.
It's a woman to despair for you to pamper her. But as a man, you say you don't want to eat in your home, you're boycotting to eat.
Na yeye ndiye ameleta maziwa, yeye ndiye ameleta maharagwe, tena hataki.
And you are the one who brought the milk, you are the one who brought the beans, but
Mwambie haya, ulale salama.
tell him, okay, good night, good night.
Mtu mke ndiye anaambiwa yeye ni dhaifu, ni rahisi kukata tamaa, ni rahisi kuvunjika moyo.
It's a woman to be told, a weaker vessel, very easy to despair, very easy to be broken down.
Yale yeye anaweza kutamkia ya fedheha.
What she can dismay you with.
Mwanaume uliumbwa mtu wa kubeba mizigo, machafu yote ubebe, lakini mtu mke ndio maana iliandikwa umuheshimu.
A man, you are created to carry luggages, all the trash you carry. But a woman, that's why you are told to honor her.
Kuna maneno hafai kutamkiwa.
There There are words you can't tell her.
Kuna maneno mtu mke hafai kutamkiwa.
There are words you can't tell a woman.
Anataka kuheshimiwa saa yote, maana chombo kidhaifu.
She wants to be honored every time. She's a weaker vessel.
Ndio wengi mna umaskini mwingi, maana hamuheshimu mke.
That's why many are poor, because you don't honor your wives.
Saa yote roho yake inahuzunika tu.
Every time she is grieved and grieved.
Hata anakaa mjini kwa vile tu nifanyeje.
She's just living in your home because you'll be poor even tomorrow.
Utakuwa masikini mpaka kesho. Aliambiwa huyu ni dhaifu huyu.
You are told to be, you keep her with knowledge.
Umulee kwa akili. Yeye ndiye wa kubembelezwa yeye.
She's the one to be coaxed and pampered.
Basi pole mamake mmemsapu.
Now, sorry, memsap mother.
Mama yake mmemsapu, pole kula, pole.
So, sorry, sorry, you eat.
Anasikia kufarijika, pole pole.
No, she feels consoled and eats.
Lakini mwanaume ndio anaambiwa basi basi sikule.
But a man to be pampered to eat.
Muache na njaa.
Leave him hungry.
Tena kula umalize kabisa. Hata akiamka usiku, je, umebakisha tonge?
You,
Hakuna.
in fact, eat and finish up. When he wakes up at night, there's nothing remaining on the.
Tonge libaki vipi?
There's nothing remaining.
Kama wataka ukapike mwenyewe.
If you want to go yourself and cook.
Lakini akiamka na usiku ana njaa, mpikie.
But if he wakes up at night hungry, you cook for him.
Ameamka saa 9 za usiku.
If he wakes up at midnight,
Maana ile pepo imemtoka.
because the demon has gone away, thank God he has woken up now.
Shukuru Mungu ameamka sasa yeye. Mpikie tena ugali mzito, jaza sahani tele tu, mlima Kilimanjaro.
No, prepare him a very, very big amount of food.
Tena mweke Kilimanjaro wenyewe.
And give him a very big amount of food, okay?
Maana ndugu ameokoka.
Because the brother has been saved.
Akiamka saa 9 za usiku, usiseme nimechoka.
When he wakes up at midnight 3, you prepare the jiko, people to be surprised.
Washa jiko, watu washangae, mamake nilisikia jana unawasha jiko saa 9.
What are you doing? I heard you at night cooking.
Mwambie nilikuwa napikia mwana ameamuka, kumbe si mwana, ni baba watoto.
I was cooking for the child. It's not a child, but your husband.
Waambie wale wa jirani nilikuwa ni mwana anataka uji.
Tell your neighbors your child wanted the porridge.
Kumbe mwana ni huyo babu Charo.
Yeah, the child is the father too.
Haleluya.
Hallelujah.
Ufanyweje basi?
Now what should be done unto you?
Unafunikwa burangeti angao uokoke, uokoke.
You are covered at least to be saved. You are not saved.
Akiamuka mpikie.
When he wakes up, you cook for him.
Usiseme kumekucha tayari, si usingoje tu saa 9 hii.
Don't say it's dawning now. Wash.
Anataka ugali saa 10.
If he wants food
Maana ile jidimoni limeondoka.
because the demon has gone away.
Maana hajakubali kuokoka.
Because he has not accepted to be saved.
Maana wengine wana demoni na hajafahamu ana demoni.
Because some have demons. And he has not known he has a demon.
Linamjia wakati mwingine anamwambia, wewe mazee, leo kataa chakula ya mama.
It comes unto him at times and tells him, today don't eat in your home.
Ile asubuhi amekujibu vipi?
How she answered you in the morning.
Na unasikiza kweli.
And you listen to the demon truly.
Lakini saa 10 anapiga mayo.
But at 4 at night, he's yawning and yawning.
Usiku nasikia anapiga mayo.
If you hear him yawning at night, what is it, my husband here?
Ni nini mama babake nani?
Really?
Umebakisha angaa kipande cha sima.
Have you spared something at least in the sufuria there?
Ambia umeisha wote, ule umebaki watoto wamekula sasa.
It's finished. The children have eaten whatever has remained here.
Tafuta kuni, washe moto, upike ugali.
You go prepare him some food.
Usiseme nimechoka mimi.
Don't say I'm tired.
Usiseme kumekucha.
Don't say it has done.
Okoa mtu.
You serve someone here.
Okoa mtu.
Serve somebody.
Kesho ataokoka, atakuwa mtu mzuri.
Tomorrow he shall be saved and be a good person.
Wewe pika ugali tu.
You cook the food.
Usilipize mabaya kwa mabaya.
Don't pay evil to evil.
Lipa mema kwa mabaya.
You pay good instead of evil.
Kesho ataokoka, atakuwa mtu mzuri.
Tomorrow he shall be saved. He'll be a good person.
Haleluya! Maana ana matunda ya upendo lakini si ya kukaa.
Hallelujah. Because he has fruits of love, but they don't stay.
Mara amependa, mara amechukia.
At times he loves, at times he hates.
Na mimi nilikuwa hivyo hapa kwangu.
And I was that way in my home.
Nyumba hiyo ilikuwa kavu siku zote.
That house was dry all days.
Lakini mimi nilikuwa siziri chakula.
But I didn't boycott food.
Maharagwe nimeleta mwenyewe na nilikuwa siziri chakula.
The beans I brought myself, I didn't boycott food.
Hapo basi nilikuwa nimeokoka kabisa.
So I was saved when it comes to food.
Kama wewe waona mtu akila chakula yako ndio hajakasirika,
If you feel when one eats your food is not angry with you,
mimi nitaimaliza tena bado uchungu huko.
I'll finish up the food and still bitter with you.
Lakini kuongea na mtu amenikwaza ilikuwa siwezi.
But talking to one who has offended me, I could not talk to that.
Lakini chakula nitakula.
But food, I'll eat.
Kwa hivyo naomba tusimame.
So, I ask you to stand up. He says, how does he say?
Anasemaje? Si ninyi mlionichagua mimi, kusoma 16, bali ni mimi niliyewachagua ninyi,
You're not the one who read. I'm the one who chose you
nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa.
and ordained you to go and bring forth fruits and your fruits to remain.
Maana yake mtu wa kutunza.
That means one who keeps.
Ndio waona manyonge mengi tunaombeana humu yanakuwa mazito.
That's why you see some issues are difficult here.
Maana watu mko nje ya Mungu.
Because you are people out of the world.
Siku mbili unapenda, siku ya tatu ni uchungu.
2 days you love, 3 days bitter.
Leo unapenda, kesho ni manunguniko.
Today you love, tomorrow murmuring.
Lakini shida zikija waje kwa Bwana Yesu.
But when problems come, you come to Jesus.
Mwambie Bwana, nijalie uwezo wa kutunza, kukaa kwa neno lako, kutunza neno lako, nipe uwezo, maana hatuwezi wenyewe.
Tell the Lord, enable me the power to keep and abiding in your word. Keeping your word. Give me the power because we can't on our own.
Atuwezeshaye kutenda mapenzi ya Mungu ni yeye Kristo Yesu Bwana wetu.
What enabling us is Christ Jesus.
Anasema yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae na kuwasimamisha katika furaha kuu, huyo ndiye Bwana Mwokozi, Mungu wetu na Mwokozi wetu.
He says, Him who can keep you from falling and presenting in the exceeding joy. That is the Lord our Savior and our God and our Savior.
Yeye ni yule jana na leo na hata milele.
He the same yesterday and today and forever.
Hatuwezi wenyewe.
We can't on our own.
Tufunge macho.
Close our eyes.
Baba, tunakushukuru Mungu wao mwanzilishi. Tunakushukuru Baba katika Kristo Bwana wetu. Unaona ndugu hao walianza vizuri na wewe hujabadilika, ni wewe yule jana, leo na hata milele. Wamenyang'anywa kutunza, wanakuacha haraka, hawana matunda yakaayo, hawana matunda yakaayo. Leo wanapenda, kesho wamechukia. Wajalie kila mmoja aliye hapa, aliye nje, azae matunda ya kukaa, maana yake mwenye kutunza neno lako Baba. Hatuwezi wenyewe bila wewe Bwana Yesu. Tuwezeshe kukaa, kutunza, maana huo ndio utakatifu ambao bila huo hatuwezi kukuona wewe Baba. Ndio maana shida zinapokuja, wanapoomba wewe Bwana husikii. Shida ndogo inafanana kubwa, mpaka wanahangaika huko na huko, wamejaa shaka na hofu, kwa sababu hawapati majibu kutoka kwako, maana hawakujengi, hawana matunda yakaayo, hawana kule kutunza. Ponya ulegevu huo, tupe uwezo wa kutunza Bwana, ili kila tuombalo Bwana utende. Mjalie kila mmoja akujiaye, aliye hapa, aliye nje, roho ya kutunza. Maana ulisema mtasikia sauti ya Bwana Mungu wako na kutii, kutunza, kufanya anayokuagiza, ndipo baraka zitakujia, ndipo uzima utakujia, ndipo amani itakujia, utakaposikia sauti yake na kutunza, kufanya kwa kutunza. Tamani Mungu akujalie kutunza. Hatuwezi wenyewe, hata kama mume ana maneno gani yasiyovumilika, lakini Mungu akikupa uwezo utaishi na yeye kana kwamba ni mtu ana maneno ya amani, na kumuombea kesho wokovu utakuja. Sante kutenda Mungu wetu. Hebu ndugu mpendwa, mwambie Bwana, ni mimi yule zae matunda yasiyokaa, sina kutunza, ndio maana nimejaa hofu, dhiki zimeniandama, sina kukuita kwa bidii, sina kutafuta, sina matunda yakaayo, nimejaa hofu na wasiwasi na kukata tamaa kwingi.
Beloved, tell the Lord, I'm the one my fruits don't stay. I don't keep. That's why I'm full of fear. Tribulations have pursued me. I don't call you diligently. I don't seek around. I don't have the fruits that remain. I'm full of anxiety and worries and despairing a lot in me.
Imani ya kwanza imeniondokea, na wewe ni yule jana, leo na hata milele, kwa sababu nimenyang'anywa roho ya kutunza.
The first faith had gone away. It was the same yesterday, today, and forever. Because I've been in the spirit to keep.
Nipe uwezo wa kutunza neno lako, nipe uwezo wa kuzaa matunda yakaayo, roho ya kutunza kweli yako nikae ndani yake.
Give me the power to keep your word. Give me the power to bring forth the fruit that the spirit to keep your truth I abide in.
Tumuombeni Mungu wetu.
We pray to our God.
Baba, tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi katika jina la Bwana Yesu. Hatuwezi wenyewe Bwana kusema ndio kwa utakatifu au la kwa dhambi bila wewe Bwana Yesu. Nawe ulisema bila wewe hatuwezi kitu. Ndugu hawa hapo kwanza walitunza, leo wamejaa hofu na wasiwasi, wamejaa hofu na wasiwasi, maana wamenyang'anywa kutunza, wanakuacha haraka. Ndio maana waombayo wanaona uzito, na wewe hujabadilika Bwana Yesu. Ni wewe yule jana, leo na hata milele. Hujabadilika Bwana Yesu, ni wewe yule jana, leo na hata milele, hujabadilika. Wao ndio wamebadilika, hawana kutunza. Atunzaye unakaa ndani yake, unatimiza analoliomba milele na milele. Tujalie Baba uwezo wa kutunza neno lako Baba, upendo udumuo, amani na watu idumuo, amani nyumbani mwao kuidumuyo. Ndio maana dhiki nyingi shetani anapata nafasi, ndio maana shetani anawatumikisha kwa fedheha nyingi, maana hawakai kwa neno lako Bwana, hawakai kwa neno lako Bwana. Asante Mungu wetu, nakushukuru Mungu wao mwanzilishi. Tujalie kuwa wale watunzao neno lako Baba, walio hapa walio nje, wajalie kuwa wale wazao matunda ya dumuyo, roho ya kutunza. Maana ulisema Bwana, azae matunda yakaayo, huyo ndiye akikuomba Bwana utafanya. Furaha ya namna gani kila mmoja aombapo Bwana umujibu maombi yake. Lakini watafuta wale wazao matunda yakaayo Bwana, wenye kudumu katika kweli yako, wenye upendo udumuo. Asante Baba, nakushukuru Mungu wetu wa mwanzilishi, naamini watenda watimiza, naamini watenda watimiza. Baba wa mbinguni, jalie vijana waweze, hakuna awezaye Bwana. Maisha wanayoishi nje ya kweli yako haitawaokoa. Kukesha kwa magesti hakutawaokoa. Mipango ya kando haitawaokoa. Wakae kwa kweli yako Baba. Heshima kwa wazazi idumuyo, utiifu kwa wazazi udumuo, pendo kwa mke lidumulo, utiifu kwa mume lidumulo, pendo kwa wandugu wenye kudumu. Utuwezeshe kukaa Baba kwa neno lako. Asante Mungu wetu, tunakushukuru mfalme wa mbingu na nchi. Tunakushukuru Baba Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi. Tunakushukuru mchungaji mwema, ni asante. Hatuwezi wenyewe Bwana Yesu, tupe uwezo wa kutunza, wa kukaa katika neno lako Baba. Nao ulisema tukikaa ndani yako na maneno yako yakikaa ndani yetu, tukiomba lolote Bwana utafanya. Hatuwezi wenyewe bila wewe Bwana Yesu. Asante kumwezesha kila mmoja anayedai jioni ya leo. Tunakushukuru Bwana Yesu. Tunakushukuru mchungaji mwema, ni asante. Tunakushukuru Bwana Yesu, ni asante kutupa uwezo wa kukaa, uwezo wa kutunza, uwezo wa kutunza watoka kwako Baba. Na ninaamini wawezesha kila mmoja kutoka leo na kuendelea. Uwezo watoka kwako Bwana Yesu, asante. Hatuwezi wenyewe kusema hapana kwa dhambi wala ndio kwa utakatifu bila wewe Bwana. Tunakushukuru kutenda, kutimiza. Amen. Asante Bwana, tunakushukuru. Amen. Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Mzee Luka, tufungie ibada kwa maombi.
Pastor Luka to close with a prayer.
Hakika tunakutunza mwana wa Mungu, hatuna kule kutunza Bwana Yesu. Ndio maana Roho wako amelia ndani ya mtumishi wako. Baba, utuajalie Bwana jioni hii tunapotoka usoni mwake, utuumbie zaidi Bwana roho ya kutunza. Umeona Baba, watu wako wamelia zaidi Bwana, wameomba kwa moyo ili upawe kutunza Bwana, na nina hakika mwana wa Mungu ukituajalia kule kutunza Bwana yale yaliyopandwa mioyoni mwetu, nina hakika Bwana yatatoa mazao mazuri. Baba, asante kwa hiyo siri, Mungu wa mwanzilishi uliomuinua Bwana kwa lengo na shabaha, maana Mungu umeona Bwana tunaishi kiasara. Baba, asante kutumia mtumishi wako. Baba, asante kumwahirisha mtumishi wako, kumpa uwezo mwingi ule kunena. Bwana Yesu, mwajalie tena Mungu wakati ujao, ili apate Baba kunena zaidi. Mungu wetu, tazama Bwana, tunaenda kuachana Baba, tunaelekea kurudi kule nyumbani. Jalia kila aendaye, uwatunze barabarani, uwalinde mwana wa Mungu kwa neno lako Baba. Tunza, tunza nyumba ya mtumishi wako, tunza nyumba ya misionari wetu. Mungu kalinde jamii yake, wape nguvu na uwezo Bwana, wazidi kutuombea. Nina hakika mwana wa Mungu ukitenda hilo Bwana, sifa na utukufu linakurudia wewe Mungu. Asante kwa sababu umesikia na unaenda kutenda Mungu wetu. Naomba nikiamini Bwana unasikia na unatenda na unatimiza Bwana, ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Mungu wetu atubariki sana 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 sana.
Amen.